Kwa ibada.
Karibu kwa ibada.
Karibu kwa ibada.
Karibu kwa ibada.
Baba, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, ni Jumamosi njema, siku ya kongamano Yesu Kristo. Ni tarehe 19 Yesu tumekutana. Tunaenda kuelimishana kuhusu maisha yetu ya ndoa, jinsi wazee tunavyopaswa kukaa na jinsi wamama wetu wanavyopaswa kukaa, tukalee familia kwa pamoja. Yesu, na kutanguliza kwa ibada hii. Yesu, zile njama zote za giza, njama za shetani, vita katika anga, ninakemea, ninakemea katika. Weka kila mmoja huru Yesu Kristo, weka kila mmoja tayari Yesu Kristo, ili akasikize kutoka kwako kupitia kwangu. Ninajua utanitumia jinsi upendavyo, na yoyote atakayetumika mahali hapa iwe ni wewe ndani yake. Yesu, nasema asante, asante, maana tumebariki ibada hii mikononi mwako. Shetani hana nafasi tena. Weka askari, weka malaika wakashike doria. Wale wote ambao hawajafika Yesu Kristo, wako njiani wanaelekea mahali hapa, harakisha hatua za nyayo zao, wacha akili zao ziwe mahali hapa, tukakutane pamoja ili tukakuabudu katika roho na kweli. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu, makofi, makofi, makofi ya Yesu. Wewe ni Mungu, haleluya. Wewe ni Mungu, amen, haleluya. Unatawala, amen, haleluya. Unatawala, amen, haleluya. Keti. Ni siku njema ambayo Yesu ameipanga siku ya leo. Ninakuahidi kama mtumishi mwenzangu, kama una jambo nitakupa nafasi, ila kuna maswali ambayo tuliyaacha katika kongamano lililopita ambayo tutaendelea nayo kwa muda mfupi ujao. Lakini kama una jambo ungependa kutufundisha, nitapeana hiyo nafasi kabla nizungumze machache. Inapendeza tukihubiri pamoja, inapendeza tukikosoana, inapendeza tukielimishana. Maana Methali 9:9 inasema mwenye hekima na afundishwe ili awe na hekima zaidi, na mwenye haki pia afundishwe. Hakuna mtu ambaye ametosheka, kila mmoja bado anataka kupata moja mbili. Tufi kwa Yesu. Ni ibada njema, ni ibada nzuri na inapendeza tusipooneana haya. Mimi husema hivi, kuna mambo mengine ukisikia mtu anafundisha, shukuru sana. Si wengi wanaweza kuongea na kufundisha mambo kama hayo, na yako na maana yake. Amezungumzia Waamuzi 16 mstari wa 4 na wa 5. Ukichanganya na Methali 2:16. Tusome Methali 2:16. Kubembeleza, kubembeleza tu. Yaani usiwe mwanamke gloomy, usiwe mwanamume gloomy. Sisi wanaume tujifunze ya kwamba kuna wakati unaweza kumfokea mke wako akawa hata anakuogopa. Inakuhitaji wewe ushuke tena umbembeleze. Pengine mmekwazana kwa kitu kidogo, usitarajie mke wako atakuwa wa haraka kuja, hata wewe una haraka pia urudi mwambie mama, pole, nimekukosea. Hebu tusome Methali 2:16. Ehe.
Kitabu ni Methali mlango wa 2 mstari wa 16.
Ehe.
Ili kuokoka na malaya,
Ili kuokoka na malaya, naam,
naam, malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake.
malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake. Tulia tu. Ili kuokoka na malaya, hili neno limetumiwa Sana sana mwanamke huwa ni kahaba, lakini wametumia general kwamba ni wote. Sasa hapa imerifaa kwamba malaya awe ni wa kike au ni wa kiume, ili kujiepusha naye basi ni lazima tubembelezane kwa maneno yetu matamu, si ni sawa?
Amina.
Wewe mama, ukitaka mume wako aepuke malaya kule nje, hapa nyumbani ni awe anapata raha kuanzia maneno matamu, chakula kizuri cha mchana na cha usiku, vyakula vyote vivyo vimeiva. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa akipata hizi, umemwepusha na malaya nje. Hata mwanamke hivyo hivyo. Nazungumzia general, naweza kusema sisi tumeokoka basi tutaendaje tena? Tunafundishana. Utapata rafiki yako kesho mfundishe yuko hii nje, si sawa? Ili mtu kuepuka na malaya katika ndoa yake ni lazima kuwe na kubembelezana, na kule kubembelezana kutamuokoa na mambo mengi ambayo hasinge yafanya wala hayangemfikia. Emily amezungumzia kuwa romantic. Kuwa romantic ina mambo mengi sana ndani yake. Sima ukitaka ive vizuri ni uweke sima, uweke maji kwa stovu ama kwa jiko, alafu iache ichemke kwanza, ndio umwage unga. Yaani unataka kupika sima na ndio sima ive vizuri, lazima uweke sufuria yale maji yachemke, ndio umwage unga. Lakini ukimwaga unga kabla maji hayajachemka, sima itatoka mbichi. The same na sex hivyo hivyo. Ukiifanya juu juu itatoka mbichi na itakuwa na madhara. Makofi kwa Yesu. Ni lazima uchemshe maji. Kuchemsha maji ni kubembelezana, ni kushikana, ni kuwekana tayari, ndio maji yanachemka. Ndio kwani mpira unapochezwa bila chenga utachezeka kweli? Ndio mpira uwe mzuri, ndio mwingine makanzu pande zote zili sawa, pande zote kuwe na chenga na mara umeruka kichwa umekosa maliba. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Mimi nataka kuzungumzia jambo kidogo tu alafu niende kwa maswali. Nitasoma yale mambo Emily alikuwa ameuliza siku ile, lakini kabla ya hiyo kuna jambo nataka tuzungumzie, na pia inahusiana na yale ambayo tutayaongea hapo mbele. Ujeuri katika ndoa. Hii ni silaha moja ambayo inavunja mwanamke moyo, inavunja mwanaume moyo, na inaweza kusababisha hata hicho kitendo kisiwe na maana katika ile nyumba, kwa sababu mwenzako akikwazika roho hatakuwa tena katika mood kama hiyo, na inapunguza pressure za mapenzi katika ndoa. Kuna wanaume ni wafidhuli, naweza kusema ni wafidhuli, ni wajeuri. Mtu akiingia ni kelele tu, yeye hata ukimwambia umeshindaje babake fulani, uko hivi, haongei. Nipatie shilingi 5 kano, haongei. Na akiongea anaongea maneno machafu. Hakuna siku mke wake atakuwa na raha. Huyu ni mwanaume mjeuri. Katika nyumba inafaa hata wewe mwanamke, mwanaume, mke wako anaweza kuambia babake fulani, nipe hicho kikombe hapo, na ukachukua kile kikombe ukampa bila hata kuuliza swali. Huko kwa meza mnakula, umegundua maji ya kunywa haikuwekwa. Mwanamume wewe unaweza kuinuka ukateka maji, ukimjali mwenzako ndio kubembele, ajue wewe ni mtu unamjali. Mambo kama haya labda hajawahi kuyaona wala hajawahi kufanyiwa na mtu, lakini wewe mume wako umejitolea kumsaidia katika kazi zake. Ndiposa unaweza kuta kuna wakati bibi na bwana wanafua nguo pamoja, sio kwamba kuna mjinga pale, ni upendo unaendelea. Lakini ujeuri, majibu mabaya, unapoongea na mwenzako unaongea naye kana kwamba unaongea na takataka. Unajua kuna wanaume wanafikiria kwamba mwanamke kwake ni mzigo ama ni kitu kilikuja tu, hana haja nacho yeye. Yaani ni mtu ambaye alikuja kukaa na kula sima yake bure, anamsumbua tu pale. Lakini wacha nikwambie, ana umuhimu wake.
Na roho yake ikitulia, maisha ya ndoa inakuwa sawa. Makofi kwa Yesu. Tasikia mwanamume anamwambia mkewe, wewe unakula sima yangu tu bure hapo, wewe unamaliza pesa zangu. Hayo ni maneno ya ufyozi, ni maneno ya ujeuri. Huyu mtu atakuja kufunguaje roho yake tena akupende? Ni lazima uongee naye maneno matamu ya kubembeleza. Makofi mazuri. Kuna wanawake ni wajeuri. Mpelekee maji nikaoge. Sitaki, sitaki. Yaani yeye ni Tyson tayari, sitaki. Kila unachomwambia sitaki. Yaani ni mjeuri, hata akiongea na wewe anasema umesuruale kama nyinyi mnasema nini? Sikiza hayo maneno. Wewe ushaitwa mumesuruale na ni mtu ambaye unatoka ukamtafutie. Kweli utakuwa na roho ya upendo tena? Maneno ya ujeuri ni mabaya, tusiwe wajeuri. Zakaria 14:2. Soma Zakaria, naitumia kwa upande huo wa ndoa. Zakaria 14:2, soma. Ni andiko ambalo unaweza kulitumia mahali popote, ila nalitumia. Anza 1 tu na 2 tafadhali. Zakaria. Zakaria.
Zakaria 14 kuanzia 1.
Ehe, ndiyo.
Tazama, siku moja ya Bwana inakuja, ambayo mateka
Tazama, siku moja ya Bwana inakuja, ambayo mateka
yatagawanyika kati yako.
yatagawanyika kati yako.
2.
Ehe, kwa maana
Kwa maana nitawakusanya mataifa yote
nitawakusanya mataifa yote
walete vita juu ya Yerusalemu,
walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendewa jeuri, na nusu ya watu
na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendewa jeuri, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani,
wa mji watatoka kwenda utumwani,
ila mabaki ya watu
ila mabaki ya watu wa mji
wa mji hawatakatiliwa mbali.
hawatakatiliwa mbali. Hapa ni wakati wa vita, vita katika ndoa yako. Sasa wewe mke wako utamtendea jeuri. Inasema wanawake watakaobaki watatendewa jeuri. Ni wakati wa vita. Mpendwa, ninakufunza jambo moja. Kukiinuka jambo ndani ya nyumba yako, usijaribu kumtendea mke wako jeuri. Hakuna suluhu utapata kwa kumtendea huyu mama jeuri. Hakuna suluhu utapata kwa kutendea huyu mzee jeuri. Makofi kwa Yesu. Katika hali zote unazopitia, ninasema siku zote, katika hali zote unazopitia katika ndoa, usiwahi acha ndoa yako kwa sababu ya jeuri. Jaribu kutengeneza, jaribu kubembelezana, jaribu kuileta nyumba ikae sawa sawa. Mama ana nafasi hiyo, mzee ana nafasi hiyo. Makofi kwa Yesu. Jeuri ndio inashuka mpaka ndani ya nyumba. Sasa kuna waka moto, kila kitu kimeharibika kwa nyumba. Hakuna mtu ambaye ana hekima ya kuweza kushuka abembeleze mwingine. Silaha ya kubembelezana ni muhimu sana. Hata yule mama pasta pale, kuna wakati mimi naona nimemkosea, sioni haya kurudi kumwambia pole, nimbembeleze, ila ni ngumu sana kwa watu wengi, lakini yeye anaweza shuhudia. Kuna wakati inabidi unashuka, kama umeelewa maandiko na umeelewa maisha ya kitu kimoja ni nini. Kuna wakati lazima ukanyage gea, useme hapa lazima tubembelezane. Makofi kwa Yesu. Ndoa nyingi zinagawanyika kwa sababu ya jeuri. Kuwa na kiasi cha jambo lolote, la sivyo nyumba yako utaivunja kwa mikono yako mwenyewe. Makofi mazuri. Sasa nitaachia hapo, kama nitaendelea ni baadaye, lakini nataka kuzungumzia mambo ambayo tulikuwa nayo last. Emily amezungumzia mavazi pia leo. Lakini kwa upande wa mavazi tunahitajika tuvae mavazi ambayo Yaani tuvae mavazi ambayo yanastiri na mazuri, na pia tuvae mahali pake kwa wakati wake.
Wake.
Chupi unaweza vaa ukiwa na mume wako kwa nyumba, baika unaweza vaa ukiwa na mume wako kwa nyumba. Hizo boksa na hizo ambazo wamesema zingine ni za nyumbani, si ni sawa? Haswa katika msimamo wangu mimi ama katika mtazamo wangu, huwa ninajua jambo moja. Bedroom watu huwa hawavai nguo. Bedroom hakuna nguo zinatakikana, nguo zinatakikana huko sitting room. Lakini bedroom mambo na nguo hakuna, mambo na nguo hakuna. Nanielewa, lakini itakuwa ngumu, lakini wacha tuende namna hiyo. Nguo za nini bedroom?
Eh.
Nguo za nini bedroom?
Mahali pa kulala pale.
Mwanamume anahitaji kitendo cha ndoa kama vile chakula, yani hata zaidi ya chakula.
Eh.
Hivyo ndio ndoa itasimama vizuri, lakini kama sio hivyo, itakuwa na shida. Na ukitaka kujua mwanamume anapenda kitendo cha ndoa, ni iwe wakati ambapo kuna mechi kati ya, kama pengine we ni, ama wakati ule tulikuwa fani wa mpira, we ni Arsenal na Madrid ama Manchester zinacheza, alafu wewe uende umwambie twende tukalale babake fulani upate haki yako, uone kama Ronaldo hataachwa.
Eh.
Ronaldo atabaki hapo kwa Ronaldo na chenga zake atabaki kwa TV, jamaa atainuka mara moja.
Mara moja.
Kati ya Ronaldo na yeye nani muhimu? Hapo ndio siku hiyo ndio utajua. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Mavazi ambayo tunayazungumzia sisi ni mavazi mazuri, mavazi yanayoleta heshima, mavazi yasiyotuaibisha kama watumishi. Lakini kuna jambo nataka kueleza kidogo. Last ni Sunday nilizungumzia kuhusu mavazi ya kustiri ambayo nilifafanua kidogo, lakini inaweza kuwa unaelewa vingine ama zaidi yangu. Mavazi ya kustiri ni mavazi ambayo imefunika mwili wako wote. Alafu kuna mavazi mazuri ambayo unavaa unaonekana tu vizuri, nikapeana mfano siku hiyo, lakini kuna mavazi mabaya, si ni sawa? Sasa basi, kila kitu kinahitaji wakati wake. Hivi sasa tukisema ya kwamba msichana ambaye ni msichana tu ndio anahitaji ndoa, alafu amevalia hayo mavazi kuanzia juu, amefunika kila kitu, akafunika mpaka miguu, huyu msichana atakaa sana kabla hajaolewa. Hata kama watu wanasema Roho ndiye anayechagua na kuleta, lakini kitambo kijana ampende na aseme huyu nataka kumuoa, na hayo manguo yake makubwa itachukua muda.
Muda.
Lakini akivaa mavazi mazuri, amevaa skati yake na blausi yake, figure 8 inaonekana, kila mtu anapenda kitu
Naona.
anachoona. Siku moja Mama Tuti akatumia mfano huu kufukuza vijana katika kongamano lilikuwa hapa nyuma. Wale vijana wa kike, kwa vile wanajua sisi mavazi yetu ni ya kustiri, ni ya kufunika mwili wote, hata hawakuwa na madera, wakaiba ya mama zao wakavaa dera kubwa mpaka huku chini, wakafunika mpaka kichwa. Sasa Mama Tuti akifika pale anasema ni manyanya gani hao wamekuja kwa hao, ni manyanya gani? Mama Tuti akasema nyinyi rudini nyumbani, rudini nyumbani.
Nyumbani.
Kwa sababu pale hata kama ni ndoa unatafuta, hata kama ni roho atakupa mume, umekuwa nyanya tayari, sasa unataka nini? Sasa kae nyumbani. Pigia Yesu makofi mazuri. Waliregeshwa nyumbani, lakini wakivaa smart vizuri, nguo nzuri tu za kuonekana.
Nyumbani.
Wapendwa, acha nikwambie, hata kama Roho anatupatia vitu, lakini lazima sisi nasi tutende mambo mazuri ndio Roho atupende.
Macho lazima yaone.
Huwezi kusema ati msichana ama kijana anatafuta kuoa alafu aingie kwa rumu pale anaomba tu, baba nataka mume, baba nataka mke, lakini hatoki akaenda dukani akarudi akaenda sokoni. Huyo mume ataletwa kutoka juu hapo angushwe hapo ndani ya nyumba.
Ah.
Si mpaka atoke mtu amuone na ampende ndio ataolewa.
Good.
Hiyo ndiyo sawa. Magisi ni sawa. Hata wewe Kioko alikuona hapa hapa. Kwa hivyo ni lazima utoke uonekane, hata kama ni hapa kanisani ndio utaonekana, lakini atakuwa amekuona.
Toke.
Je, ukijificha ndani ya nyumba pale kuna mtu atakuona? Ndio maana tunampa Roho kazi ngumu. Jifanya upande wako, mwachie Roho afanye sehemu yake, na hiyo itatimia vizuri. Makofi kwa Yesu. Ila kuvalia maminiskirt, kuvalia makwapa wazi, matiti nusu na manguo tight yaliyokubana matako na kila mahali, ati unatembea ndio uolewe, hiyo itakuletea shida. Hiyo sasa ni mtu hiyo utakuwa uko jahazi, utakuwa na contract marriage, maana mtu amependa yale mavazi. Makofi kwa Yesu. Na sisi hatutaki contract marriage, tunataka ndoa ya kudumu. Makofi kwa Yesu. Kuna andiko la Ruthi huwa napenda kulirudia sana, huwa linasema ya kwamba Naomi akamwambia Ruthi, Ruthi 3:1-5. Naomi akamwambia Ruthi, oga vizuri, vaa nguo nzuri, alafu utoke uende ugani. Mbona hakumwambia ajifiche ndani, Boazi ataletwa ndani? Oga vizuri, vaa vizuri, alafu utoke. Hebu soma hapo. Atoke aende ugani, ndiyo Boazi akamuona. Asingeenda ugani, Boazi angemuona? Angeoga vizuri, alafu aingie kwa rumu ajifungie, kazi bure. Hebu soma hapo Ruthi 3 page 295 sijui hapo nafikiri. Ruthi, Naomi anamwambia Ruth, yani amezungumzia usafi. Wapendwa, kuna kitu mimi napenda kurudia sana. Emily amezungumzia uwe romantic. Kuna kitu kinaitwa romance. Romance ni mgusano, mashavu ya gusane, lips zigusane, shingo zigusane, hiyo masikio zigusane, hiyo ndio kuwa romantic. Sasa utaguswaje sehemu hizi kama upigi mswaki? Usafi wa ndani, piga mswaki, piga ulimi, sasa migusano inakuwa sawa. Soma mtumishi. 3, anzia pale pa usafi, oga vizuri, nafikiri ni 3. Oga vizuri.
Kitabu ni Ruthi mlango wa 3 mstari wa kwanza.
3 nafikiri ndio tutaenda kwa haraka.
Mstari wa 3. Basi wewe oga,
Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga.
ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijioneshe kwake mtu
Tosha, aende kwenye akasijionyeshe mpaka usiku. Sasa angekaa nyumbani, Naomi huyu Ruthi angeonekana na Boaz. Alioga vizuri. Hiyo sasa inahusu usafi. Dawa za meno niliwaambia kuna Colgate, kuna Colgate Herbal, kuna ile inaitwa Listerine, hiyo ni mouthwash. Ni nzuri sana pia kwa meno. Lakini usiende kununua yale mapovu ya pale Mwembe Tayari, dawa kubwa shilingi 50, alafu useme ati una dawa kwa nyumba. Hakuna kitu, ni kuongeza wadudu, si ni sawa? Sasa piga mswaki na hiyo jivu, vitu kama hivyo. Mdomo utanuka vizuri, utakuwa na ukihema unahema harufu nzuri. Kuna wapenzi wengine wanaogopana kwa ajili ya harufu inayotoka katika midomo yao. Mwanamume hawezi kusongeza mdomo, mwanamke hawezi kusongeza mdomo kwa sababu kuna kaharufu pale. Piga kwanza, ukitaka vizuri ndio kama una shida ya ufizi, kama unaenda kulala usiku, piga tu na jivu alafu usioshe, wacha ilale hapo. Utapiga vizuri asubuhi. Ile jivu inaua wadudu wote. Wachana hata na madawa ya dukani. Piga na jivu tu. Piga, ukishapiga uache hiyo jivu ilale hapo kwa meno. Upige na ulimi. Kesho ukiamka ukipiga na mswaki vizuri, uchafu wote umetoka, wadudu wamekufa wote, na unakuwa na harufu nzuri. Kuna mtu hata akiwa pale unasikia tu harufu. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo unaweza kumsongelea? Hapana. Wacha niende kwa maswali ya Emily, nitasoma yote kwa pamoja, nisikize tu vizuri, na mahali nimekosea tafadhali naomba kurekebishwa, naomba kwa sababu mimi ni mwanadamu, niliandika tu, si ni sawa? Kama haikueleweka vizuri, naomba tu usimame unirekebishe, itakuwa vizuri. Swali la kwanza la Emily ilikuwa ni yeye yuko single, Alitumia mfano wake, yuko single na anapenda kuja kwa kongamano, lakini yanayotendeka ama maswali yanayoulizwa kwa kongamano ama mafunzo yanayofundishwa kwa kongamano ni mazito na yanasisimua. Sasa anasema yeye anakuja kufanya nini na yuko peke yake? Si afadhali akae nyumbani? Swali la kwanza hilo, si sawa? Lakini yeye mwenyewe ndio amebwaga bomu leo. Sasa sijui kama tutaenda vipi. Wacha niulize la pili, si sawa? Hilo la kwanza nimemaliza, si sawa? Swali la Emily la pili linasema hivi: kwa ndoa nani anafaa kuwa moto au kuwaka sana kimapenzi? Nani katika mke na mume anapaswa kuwa moto au kuwaka sana kimapenzi? Tatu, kwa ndoa nani anastahili kuchangamka kwa kitendo cha ndoa? Kama alikuulizika vizuri, tafadhali inua mkono unirekebishe ama uongezee mahali sikusema. Kuna mahali sikusema vizuri? Iko sawa? Haya, tuanze na la kwanza. Hata si Emily peke yake anasema wale wako single. Tuondoe mtu sasa, tusitaje mtu kwa sababu hii inahusu ni mafunzo ya wote, si sawa? Wale walio single, hebu tuweke na wale bibi zao wako bara au tuwaondoe? Sawa sawa sawa. Wale wako single na sasa wanakuja kwa kongamano. Je, ni vizuri waje? Maana maswali ni makali na mafunzo ni makali, wakirudi nyumbani wanaumia. Ni sawa wao kuja ama si sawa? Nani atajibu hilo swali? Jamani, tuchangiane tumalize hii maswali tuende kwa jambo lingine. Tuende kwa haraka. Karibu karibu mtumishi Mwambui.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Nitajiongelea mimi mwenyewe binafsi.
Ehe.
Kwa sababu mimi pia mke wangu kwa nyumbani. Na saa zingine kweli napataga changamoto nikikuja mahali hapa.
Ehe. Ehe.
Lakini nazidi kumshukuru Yesu maana kile ninachokipata hapa, mimi pia waga napatana na wengine wakiwa na changamoto hizo, inabidi nawafundisha yale ninayoyapata hapa.
Mm.
Sasa nikisema siji, hawatajua kama mimi niko kwa ndoa.
Ehe. Mm.
Unaona, maana yale ndio nitakuwa nafundishwa, mimi nawafundisha wale wengine.
Ehe. Eh. Mm.
Na nikisema siji nakaa nyumbani, basi nikipatana na mtu ako na changamoto, nitashindwa jinsi ya kumweleza.
Eh. Ehe.
So mimi pia nakwambia Emily, wewe njoo, maana najua kuna mwingine utampata, utamfunza.
Amina. Mm. Amina. Ehe.
Nakuuliza wewe, wewe wako yuko nyumbani, kuna mwenye hana, mwenye hata hajui atakuja lini.
Hatuna maiki ingine leo. Mzee Nduti, changia hapo. Ulikuwa umeinua mkono, yani hajui wake atakuja lini na hana. Amina.
Nitamjibu sababu sitatumia wengine ambao maana aliuliza kwa niaba yao.
Eh. Ehe.
Sifu Yesu.
Amina.
Emily alitumia lugha ya kusema ya kwamba ako single, lakini mimi kwa mtazamo wangu sioni kama Emily ako single.
Mm. Ndio.
Emily alikuwa ama ako na mume, lakini mume yule aliibiwa.
Mm. Ehe.
Msifu Yesu.
Amina.
Na hata kama aliibiwa, kuna wakati huwa linapotea njia, saa ingine linarudi.
Mm. Ehe.
Hata kama ni siku moja, Emily, mzee anaweza potea, anaweza ibiwa kaya kaya kaya, lakini akumbuke, wacha niende kule.
Mm. Mm. Mm.
Sasa si amekuja kwa mke wake, hata kama shetani alimuiba, lakini si huanga anarudi, hata kama baada ya mwezi ama baada ya wiki mbili.
Eh. Mm.
Sasa ondoa hiyo kusema ya kwamba uko single, kwa sababu
Mm.
alikuwa na kwa wakati wake pengine Yesu atamregesha.
Ndio. Ehe.
So wakati anakuja, basi tumia hiyo nafasi umuonyeshe hiyo mapenzi vile nimeingia ukifundisha hapa, onyesha hizo romantic si whatever umesema hapa, sikupata vizuri, lakini ulikuwa wewe ndio mwalimu pale ambao unazijua.
Mm. Ehe. Ehe.
So wakati litapotea njia likija, na nina imani litakuja hata kama alikujangi, basi onyesha hiyo mfano yako, na katika hiyo hali Basi Mungu atamnenea ama ataona uzuri fulani, atakuwa akija na utafurahia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo usikose kuja ukisema oh, mimi ninaona kama ninafinyika.
Mm. Mm.
Hapana, endelea kuja na kupata mafunzo.
Mm.
Kuna kitu ambao pengine ulikuwa hujui, lakini kupitia kwa haya mafunzo unapata kujua, ili likipotea njia likija, si utatumia hiyo nafasi ili kulikaba zaidi hata kule lisiende.
Mm.
Mbarikiwe.
Makofi kwa Yesu. Mwambui umesema ni sawa aje, umepata. Nani pia Tuti anasema ni sawa aje, si ni sawa? Kuna mwingine labda ama niongee kidogo. Nafikiri tuko sawa tu kwa sababu dada Emily ama yoyote yule, ukizingatia kwamba wewe ndio mwenye swali, huyu jamaa saa ingine hupitia pale, zile mbinu umetufundisha hapa, ukizitumia huyo jamaa atakwama tu hapo, mbembeleze tu. Ila kuna wale hawabembelezeki, kuna wale hawabembelezeki, lakini unabembeleza na unaomba, si ni sawa? Lakini usikose kuja kwa mafunzo. Kuna mwingine, twende na mwingine. Jamani, hilo swali liko wazi tu. Karibu karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nitajaribu kuchangia kidogo.
Mm.
Hawa ambao wanasema wako single ama ni sawa tu na wale mabachela ambao mabibi zao bara anamaliza miezi miwili mitatu.
Mm.
Sasa kama kwa sababu haya tunaongea mambo mengi na unajua miili ni tofauti.
Ndio.
Sasa kwa kuongea unaweza charge tayari. Kama mimi huwa niko hivyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo waje wasikize, kwa sababu sio hayo peke yake, kuna mambo mengi, kuna mafunzo mengi.
Ehe.
Ama tuchukue mfano, vijana sio wanafundishwa mambo na uchumba, na kuna mambo kadha wa kadha huwa yanatajwa, na labda pengine hao vijana sio wote ambao wako katika courtship, ama wengine hata hawajui watafika lini ama watapata lini, lakini yale mafundisho yanawafaa kwa sababu wanafundishwa na wanapata mwelekeo.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale ambao kidogo wana changamoto kama hiyo, ni vizuri wao wanahudhuria.
Mm. Amina. Yaani umetupa mfano mzuri kwamba hata wachumba pia hawajakuwa na hawajaoa yani, lakini wanafundishwa mambo ya uchumba wote pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho wataingia ndani. Emily, kuna jambo nilikuwa nataka labda utueleze iwe wazi, kwa sababu kuna mtu aliniuliza na ni vizuri pia wewe ukieleza tu kidogo tu. Mzee Tuti amesema huyu jamaa saa ingine huzunguka akapiga kona akarudi, si ni sawa? Sasa vile huwa anapitia, usimnyime haki yake, si ni sawa? Na mmoja akaniuliza, si juzi juzi ni kama ulikuwa mjamzito, ulikuwa umetoka wapi kama huyu jamaa apitiangi hapo? Sasa nikashindwa swali la kumjibu huyu jamaa, lakini kama unaweza kujieleza basi jieleze tupate. Yuko hapa huyo jamaa ananiangalia. Haya, wacha utajibu ama tukuache?
Naweza jibu.
Haya, sawa, jibu tu, jibu.
Kwanza nataka kumjibu tu mtumishi wa Mungu Mzee Tuti. Afadhali uonje kitu, afadhali usionje kuliko kuonja alafu uache.
Mm.
Ninamaanisha vile kuna mtu amesema tu watoto wa vijana wanafundishwa vile watakuwa katika ndoa.
Mm. Mm.
Hao bado hawajaonja, hawajajua uzuri wa ile kitu.
Mhm.
Na huyu mwenye ameonja na amekuwa akionja alafu ghafla ikatike.
Mm. Mm.
Haya, swali kama umeniuliza pastor, ati huwa anakuja ama anafanya nini?
Mm.
Huwa hakuji. Na hiyo mimba uliona juzi si kwamba ati ni ya mwingine, ni yake.
Walikata kabisa. Mm. Mm.
Wakati kuwa mimi mwenyewe nilitumia zile mbinu
Mhm. Udoki hapo.
stoki, zile mbinu nikatumia, ikaingia.
Ehe. Ehe.
Sasa wakati iliingia, haya basi nilitumia zile mbinu na hayuko.
Ehe.
Sasa ukiniambia nizidi kukuja Mzee Tuti ni kama okay, sijui, Mungu ndiye anajua, lakini hakuji kabisa.
Mm. Amina.
Sasa hapo wakati ulimbakia wapi?
Kwangu penye mimi naishi.
Kwako
Tukasema kupiga kona, akapiga akaja akaingia tena.
Haijulikani ni nini. Sasa yeye anaweza kaa hata mwaka ndio aje aingie. Sasa
Sahihi haji kabisa.
haya, chukua mic, chukua mic. Nani anachukua, nani anatembeza mic? Chukua mic. Okay, ni inaeleweka, inaeleweka dada Emily. Sisi bado tunakuombea tu. Na jamani, ni mafunzo ya ndoa, lakini unasikia shida ambazo mwenzetu anapitia. Sisi bado hatujamuita kwamba yuko single, ila yeye ndio imempenda kujiita hivyo, lakini sisi bado tunaomba, si ni sawa? Bebea mwenzako mzigo, muombee Emily.
Na mchungaji,
Wameishi naye miaka 17, eh?
niulize, kama mtu aliamua anasema we move on, mpaka kwa chifu mkapelekana, akasema yeye huyu ni huyu, akaulizwa na vile unasema umtaki, na akikufa je, utamzika?
Mm. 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 Mm.
Akasema nitamzika,
Hiyo nitamzika inamaanisha wewe ni wake.
nitamzika.
Hilo jibu tu linatosha kwamba wewe bado ni wake.
Sasa nitakuwa wapi tu hivyo kama picha mpaka siku nitakufa?
Sasa Emily, nataka nikuambie hivi, sisi watumishi tuna vita vikali sana, na hii inaweza kuwa ni kikombe chako. Hivi ni vita tu. Huyo mume wako labda kuna shetani amemziba macho, ama kuna vile ambavyo amepinduliwa na nguvu za giza, lakini unaposhikilia imani, siku moja hilo wingu litaondoka na atarudi tu nyumbani, ila hatujui ni lini. Si ni sawa? Tunamwekea Yesu mambo yote. Ukisoma Luka 1 tu 37 inasema hakuna lisilowezekana kwake yeye Mungu, hakuna. Luka 1:37 inasema hakuna lisilowezekana. Ndiyo itachukua muda mrefu, na ni kweli jamani, vile Emily anasema, hata mimi nimewahi kufundisha hivyo ya kwamba msichana ni afadhali awe bikira, lakini siku ile ataanza kuonana na mwanaume, hapo ni kama sasa hakuna tena, no reverse. Ile hamu na kiu itakuwa kwake na itakuwa ni mateso. Kuna mambo mengine Emily anaongea ambayo ni point, tukimuombea pia tumsaidie na mawazo, kwa sababu kuna points ambazo kweli ni ngumu, si ni sawa? Lakini kwa Yesu hakuna lililogumu, ni tuombeane tu na siku moja mambo itakuwa sawa. Mama Teresia, naona una jambo, karibu. Alafu tugusie swali la pili.
Tumsifu Yesu.
Ehe.
Mimi ni visa tu nitaelezea, alafu sasa yeye mwenyewe anaweza kujaza.
Mm.
Kuna ni kisa tu tena humu humu mtaani hapa hapa, ni mama aliolewa nyumba ya pili, nyumba ya pili.
Mm. Aliolewa? Ehe, mke wa pili.
Ehe, akakaa na mzee wa watu, kaja kukafika mahali wakakosa na wasio tu wamezaa, lakini ule mzee amerudi kwa mke wake wapi?
Mm. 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 Ndiyo. Mm. Wa kwanza.
Nyumbani.
Mm.
Sasa ako na mke wake.
Mm.
Kuna kazini yangu mwingine, wao wamelelewa Kiislamu, alienda kaolewa nyumba ya pili, amejengewa, amezaa watoto.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ushaiona ile umekaa mahali mpaka ukazoeleka, yani ukajua kwamba ni mimi nimefika.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kisa kilifanyika tu, alishika mimba na ashazaa watoto wengine, akazaa vizuri, alimaliza siku ngapi?
Mm. Mhm. Mm.
Siku 5, akafariki.
Mm. Sababu nini kwa mfano yani? Nini inaweza kusababisha?
Sasa mimi ninasema hivi, unapoingilia ndoa ya mtu,
Mm. Mm. Mm.
ujue kwamba kuna kitu Mungu atafanya.
Mhm.
Unaweza kwenda ukakaa ukatulia, hata ukazaa, hata ukajenga nyumba, lakini ndoa ya mtu ni ndoa ya mtu.
Mm. Mm.
Aliyeunganisha anasema nini?
Mm. Mhm.
Mwanadamu yoyote asitenganishe.
Mhm.
Huyo kazi yangu sahii amezikwa, ameacha nyumba na ameacha watoto.
Mhm. Mm. Mhm.
Yule mzee atarudi kwa yule mke wake mkubwa.
Amina.
Kwa hivyo vitu vingine tunaweza kuviona ni vigumu, ni kweli, kwa sababu sisi wanadamu hatuna uvumilivu.
Mm. Mm.
Lakini katika matunda tumeambiwa nini?
Mm.
Uvumilivu.
Mhm.
Ninajua hali anayepitia. Mimi nimepitia hiyo changamoto, nimekaa miaka 10 na peke yangu, haikuwa rahisi, lakini yuko Mungu anayejibu maombi.
Ni magumu, mimi najua pia ni magumu. Mm. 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 JR huyu hapa sasa. Amejibu, si amejibu ama? Majibu hayo
Alijibu. Kwa sababu katika mawazo yangu sikuwahi fikiria mimi na watoto wangu watatu naweza pata mume, kwa mawazo ya kibinadamu na vile kulivyo.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Mm.
Lakini Unapomkubali Yesu na kumwaminia Yesu, anajibu maombi kwa wakati wake.
Mm. Mm. Ndio.
Huenda ulipewa kitu wakati ambapo haukufaa.
Yes.
Sasa unatengenezwa, wakati Mungu atakapokupatia utajua kukitunza.
Mm. Mm-hmm. Amina.
Amina, yangu ni haya.
Haya, keti tu. Unajua story ya dada yetu ni kwamba maisha yake aliolewa akiwa msichana mdogo tu, na ndio mume wake wa kwanza, na amemzoea huyo kwa miaka 18, 17. Ni huyo huyo tu ndio mume wake, na imekuwa kipindi kigumu kwake kusahau hiyo, kwa sababu ni hata maandiko yanasema usimwache mke wa ujana wako ama mume wa ujana wako.
Ni kawaida mwanamke yeyote ambaye yani yule mwanamume ambaye amembikiri, yani alimvunjia usichana wake, huwa si rahisi mwanamke kusahau huyo mtu.
Mm. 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 Eh.
Huwa si rahisi.
Mm-hmm.
Na hicho hicho ambacho hicho ninachokisema ndio kitakuja mrudishe huyo mtu hapa.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kuna andiko linasema katika Methali 5 kwamba usimsahau mke wa ujana wako, ni chemichemi yako, si ni sawa? 5:18 hapo. Sasa Mama Teresia, kuna jambo nilikuwa nataka kusema na mimi pia, ili tuangalie tusaidiane. Ndio nikasema mambo anayopitia dada Emily ni magumu, si sawa? Yule bwana ametamka kwa kinywa chake ya kwamba mimi simtaki, na aka move on, na pengine ana family na watoto kule, anaendelea kuishi yeye, mwaka wa kwanza, wa pili, labda huu ni watatu, si sawa? Anakula raha na anaenjoy, si sawa? Emily huku yuko peke yake, angojee huyu jamaa anapobobea mpaka abobea amalize, alafu arudi amewekewa tu, yeye amewekewa tu. Atakuwa na bahati gani huyu?
Mimi nitasema hivi mtumishi.
Eh?
Katika unajua Mungu ni wa ajabu na mawazo ya Mungu si kama vile mawazo yetu sisi wanadamu.
Amina. Ehe.
Na katika maombi yake yeye na kile kilio chake, kulingana na vile Mungu anavyomjua na anavyotaka, Mungu atamjibu kulingana na vile Mungu mwenyewe anavyotaka.
Mm. Mm. Eh. Mhm. Ombi lake vile ana ehe.
Ombi la Mungu sio vile mimi nilivyo hivi, yani tuseme vile alivyo, basi kwa sababu mwanamume amempenda basi ashikane naye kabla ya kusikiza naye.
Mm. Eh. Mm. Asikize roho anasema nini.
Manake unaweza kushikana na mtu kweli, wanaume wako si eti hawako,
Mm. Wako tena wakora sana, wako umumu.
wako, anaweza kukuweka vizuri kabisa, lakini je, mtakaa ama yani kuna kitu hapo ambacho hakitakuwa sawa, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu.
Eh. Mm. Amina. Mm.
Lakini wakati kama ni mapenzi ya Mungu ametaka, Emily atapata mume mwingine na ataishi vizuri zaidi alivyoishi hapo nyuma.
Mm. Mm. Amina. Jibu lako liko sawa kabisa. Jibu lako sasa nimelipata kwamba dada Emily aongozwe na Roho asikurupuke, si ni sawa? Na kama Roho amependa yule arudi, atarudi kwa wakati wake. Lakini kama Roho hakupenda, Emily atapewa mtu wa kuishi naye, si ni kitu kama hiyo? Aongozwe na Roho. Lakini ninazungumzia kwa akili za kibinadamu tu, sio kwamba nina andiko wala nini. Ninazungumzia kwa akili za kibinadamu hapo, ya kwamba huyu ni mtu amesha move on, na yeye hisia zote akitaka usiku anapata, anapikiwa, anakula, anafuliwa, na hata huku akiulizwa vipi hataki. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, we unangoja tu. Hapo kuna mambo ambayo tuangalie sana hapo, kuna hatari moja. Ndiposa anasema Emily aombe Yesu ampe jibu la sawa, si ni sawa? Kwa sababu mara nyingine huwa inauma kweli, na ni pande zote. Kuna wanaume pia wanaachwa na mabibi, anakaa tu peke yake hata miaka 3 akifikiria mke wake atarudi. Okay, mwaka wa 4 ndio mke anarudi, yani kule amepata mapigo. Sasa anarudi huku kwa mjinga aliyekuwa amekaa miaka 4 akimngojea. Hiyo ni akili yangu tafadhali. Yes. Sijasema ni maandiko, hiyo ni akili yangu, nataka unielewe. Sawa? Kwa hivyo anarudi huku kwa huyu ambaye ametulia miaka 4, amejilinda akimwekea yeye chakula chake aje ale, na huku alikuwa anabobea. Hiyo ni akili yangu, acha tuache hiyo. Kuna mtu ana jambo? Ehe, karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi wanaongea kulingana na matokeo.
Ehe.
Ingawaji mimi ni mdogo, lakini usinione mimi, wewe sikiza tu kenye nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi wanasema nimeona mengi na tumepitia mengi, ila nitakachokumwambia,
Mm.
Mhm.
Wakati umesema mimi natamani mume wangu arudi, Yesu anaheshimu hayo maamuzi.
Mm. Mhm.
Lakini wakati unasema, unajua tutakwambia omba omba, lakini kama ndani yako moyo wako ushaufunga, hata ukimuona yale macho yako ama roho yako hairidhiki na yeye, tutakuwa tunakuambia tu kazi ya bure.
Mm. Mhm. Mm.
Haya, pia kitu cha pili, huwa ukiwa ndani ya Yesu umepewa authority.
Mhm.
Maandiko yanasema katika Mathayo 16:19 ya kwamba atakupa wewe funguo za mamlaka.
Ehe.
Sasa funguo uko nazo, uko na authority ya kumuitisha yule mwanaume kutoka kwa Yesu.
Mhm.
Umwambie kama Yesu kweli ni wangu, na ulisema ya kwamba mtu asimtende mke wa ujana wake hiana, ninamdai kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Mm.
Maana sasa hivi kuna wengine wanalitukana jina la Yesu kwa sababu ya vile ulivyo.
Mm.
Wanasema yule ameokoka nini kama mume wake hawezi kurudi, maombi yake ni ya kazi gani?
Mm. Mm.
Chukua ile authority na ujasiri, nenda mbele za Yesu. Mwambie Yesu, mimi nataka unipe mwelekeo kwa hili jambo. Pia kitu chengine, mwambie Bwana, ulinipa ufunguo na ulinipa mamlaka.
Ndiyo. Mm.
Kwa mamlaka yako ninamdai kwa uweza wako arudi mahali yako.
Mhm. Yes.
Juzi niliwapatia ule ushuhuda nikawaambia, wakati babangu alikuwa ameenda Chakama, silifikia mahali akasema, mimi natumianga tu kama ushuhuda.
Mm.
Mimi mwanzo kwa ukimpiga sana sema mimi ndugu zangu, dada zangu na mama zangu ni wale nilioko nao hapa, kwa hiyo siwajui nani na nani.
Mm. Mm.
Si unaona? Ni akili zimefungwa na ibilisi.
Ndiyo. Ehe.
Lakini wakati utamuomba Yesu, inaweza kuwa hata akili zake zimefungwa tu na madawa ama na kitu chengine.
Mm. Mm.
Lakini unapomwomba Yesu, akili zake zinafunguliwa, ufahamu unafunguliwa, na pia ile tamaa yake inarudishwa kwa familia yake. Hiyo ni kitu nyingine pia. Mdai kwa Yesu, nenda tu magotini, mwambie Yesu, maana ye ana uwezo wa kila kitu. Hakuna lililo gumu machoni pa Yesu. Si tumesoma hapa, hakuna linalomshinda Bwana.
Mm.
Unapomwambia Yesu, siwezi hili peke yangu na kuhitaji katika jambo hili, Yesu atashughulika wakati wewe mwenyewe unapeleka hiyo hoja kwa Yesu. Huwezi kuniambia unatarajia mwanaume arudi wakati wewe mwenyewe hujakonsida kile kitu mbele za Yesu, hujamdai akajua mwanangu ana kiu na mume wake. Lazima Yesu atatenda jambo wakati unamdai kila wakati na kumkumbusha. Ndio maana tunaambiwa ombeni nanyi mtapewa. Yesu ana uwezo wa kumleta pasipo kuomba, lakini anataka usimame kwa zamu yako. Mdai yule mume kwa Yesu, mwambie ninamuita kwa jina lake, tumia hata jina lake kwa maombi. Ninamuita mahali hapa, babangu aliitwa kwa jina, kalinde na kurudisha. Alafu mwambie Yesu, kama si mapenzi yako, nifunulie mapenzi yako ni gani, ili nisizidi kukutenda dhambi. Maana unapotamani unamtenda Kristo dhambi. Mbarikiwe.
Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Haya, dada Emily.
Kidogo tu nilikuwa nataka ile ku clarify kitu.
Mm. Mm.
Nasema unajua hii ni moyo na kuna wakati wa kila kitu.
Mm.
Nilidhoofika sana moyo wangu mpaka nikashikwa na sukari na pressure kwa sababu ya kulilia huyu mtu.
Mm.
Wewe unafikiri mtu umekaa naye 17 years, amekuwa ukiwa na 15 na akiwa na 18.
Mm. Mm.
Mmekaa naye miaka yote, leo hii anakupita kama mwenye hakujui kwa barabara.
Mm.
Wewe umekaa tu unaomba Mungu, Mungu. Kama ni kuomba nimeomba, mimi kitu ilibaki siku hizi, let the will of God be done.
Mm.
Kwa sababu nikisema the more ninamtamani ndio nadhoofika.
Amina. Mm.
Ninaanza kumfikiria nikisikia watoto wanasema, mama, leo baba amekuja shuleni.
Mm.
Mama, leo baba tulimwona kule.
Mm.
Ninasikia kuumia moyo wangu. Lakini wakati nilijifunza kujipatia raha mwenyewe.
Mm. Mm.
Na mimi kitu yenye nimekuja kugundua, mtanichukua makosa.
Mm.
Wakati ukitaka kitu kimekutoka kwa moyo wako, kwa mfano vile amenitoka, the only solution is to replace a man.
Mm. Mm. Mm.
Ndio uchungu iishe.
Ah, hebu rudia hapo.
Yes.
Hapo
That is the reality.
hapo imeeleweka mzuri eh?
Yes.
Hapo
Sawa.
Hiyo ni upande wangu kwa
imeeleweka kabisa.
Haya, sawa sawa.
sababu nimekuwa nikilia.
Mm.
Once namweka kwa roho yangu nazidi kudhoofika. Mara ngapi Teresia umeongea na mimi?
Mm.
Ninalia, nikifikiria, nikisikia baba alipita pale, ninasikia moyo wangu unaumia.
Mm.
Na siku hizi nasikia kurecover, nasikia ninaweza kucheka kicheko wakati nimemtoa kwa moyo wangu.
Mm.
So kitu yenye naweza kufanya inisaidie zaidi is to replace another man, kuondoa yule man kwa roho.
Mm. Mm. Dawa ya moto ni moto.
Yes.
Shasikia wewe.
Alafu mtu mwenye hajawahi kuzika mtoto na mwenye amezika, hao watu wako tofauti.
Ukimwaga mboga na mwaga zigi.
Kwa hiyo uchungu iko tofauti.
Mm.
Mwenye hujawahi pitia kitu, ndio Yesu anakusaidia. Lakini hebu kanyaga ile kidonda upate. Usiku baba mtoto anakuja anakuambia, anaangalia taifa, unaambia baba anasulale tu huko jamani. Bwana, na kazi nyingi mimi naenda. Hawezi. Umepitia ile kidonda. Hiyo ni iko tofauti na mwenye hajawahi pitia, ndugu zangu. You must understand, sasa ni 3 years.
Oh.
Unalala peke yako, ulizoea kulala na mtu kwa bed moja. Unalala peke yako, hakuna jinsi nyingine.
Mm. Amina, amina, amina. Mpatie mzee Tuti.
Tumsifu Yesu.
Mm.
Tuko katika hali ya kusaidiana.
Yes.
Na dada Maggie ameongea kitu ambao sasa tumeelewa sasa.
Mm. Mm.
Dada yetu nani anataka nini? Maana dada Maggie ni kama ametoboa jibu.
Mm. Kile anachohitaji yeye mwenyewe kwa roho yake
Maana Mungu huwa hutenda kazi kulingana na tamanio la moyo wa mtu.
wa mtu.
Sasa ni wazi kwamba dada Emily yule mtu amemtoa katika roho yake.
Mm.
Sasa anataka Yesu ikiwezekana.
Ningependa msitumie jina, yani mambo yanaenda kwa nini, tumia tu dada yetu itatusaidia.
Okay, dada yetu ama hata nisitumie hii maana inaenda
Mm. Ehe. Mike haina shida, ila kwa kamera ndio.
Dada yetu kile anataka ama moyo wake ambao unataka ni apate mtu.
Mm.
Hiyo ndio tamanio la moyo wake.
Ndio. Mm. Mm.
Hiyo ina maana ya kwamba yule mtu alikuwa na yeye, sasa yeye amemtoa katika roho yake.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo ombi lake ni kwamba kama ni kuomba ama kama kanisa litaomba, kama yeye ataomba, ni kwamba Mungu ampe mtu.
Mm. Mm-hmm.
Na hiyo ndio iko katika roho yake na hawezi kubadilisha.
Ah. Amina.
Na sijui kanisa litasema nini kulingana na tamanio hilo.
Mm. Mm.
Sijui kama itakuwa sawa kwa mtu aliyeokoka, I don't know. Lakini mimi ningesema ningeunga mkono ushuhuda wa dada Maggie kwa sababu hata mimi na tumeweza kusaidia mtu katika ndoa yake ambaye ilikuja ikakorogeka baada ya kukaa miaka nafikiri 12, na Bwana akafukuza yeye na akaenda.
Mm. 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 Mm.
So tuliposikia hiyo habari nikamuuliza, wewe unampenda huyo mume? Akasema mimi nampenda.
Mm. Mm.
Lakini mume yale aliongea mpaka wewe nani anasema ati walipelekana si kwa chifu, na mtu akasema simtaki, simtaki.
Jeuri eh? Eh. Mm.
Basi huyo walipelekana kotini kabisa, na wakaenda wakaandikishana, kila mtu akwende kivyake kabisa.
Mm. Mm.
Lakini nikamwambia huyo dada, ikiwa unampenda wacha tuombe.
Mm.
Na hata huyo mtu alienda akaoa bibi mwingine na akatangaza kwamba yeye ameoa.
Mm. Mm.
Nikamwambia huyo dada, wacha tuombe, alafu tuachie Yesu.
Mm. Ndiyo.
Na tukaomba tu maombi, tulichukua saumu ya 3 days na tukaachia Yesu.
Mm. Mm.
Kilichotendeka ni kwamba huyo mtu alidai alioa.
Mm.
Jambo la kwanza walikorogana na huyo mke wake, akamfukuza kabisa, kaenda.
Ndiyo.
Na hivi saa hii ameita huyo mke wake waongee, wanataka kurudiana.
Mm.
Kwa hivyo ninasema nini?
Mm.
Mbele za Yesu hakuna lisilowezekana kama umemaanisha.
Mm. Ndiyo. Mm.
Unaona?
Yes.
Kama umemaanisha ni ya kwamba kweli wamtaka huyo mtu, na uombe kwa jina la Yesu, kuna jambo Yesu atatenda.
Mm. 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 Mhm.
Lakini kama pengine kuna makosa watu wanaweza wakakosana, ikawa hata hii haiwezekani ndani ya moyo, basi inakuwa ni ngumu, inabidi watu waende, huyu aende hivi na haende hivi, kwa sababu Musa alisema ya kwamba ama alipeana hiyo nafasi kwa sababu ya ugumu wa mioyo.
Mm. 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 Ndiyo. Ndiyo.
Kama moyo ni mgumu, basi itabidi ufanye kulingana na maamuzi ya moyo wako.
Mm. Mm.
Lakini kama unaweza ukasamea, ukapewa moyo wa nyama, Unaweza usihesabu yale makosa, bali ukafanya upendo na ukaacha Yesu atende kazi yake.
Mm. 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 Mm.
Lakini yote ni kwamba unaweza ukaachia Yesu ama ukafanya maamuzi mengine, maana yote yako mikononi mwetu.
Mm.
Barikiwe sana.
Amina. Makofi kwa Yesu. Ni wewe. Oh, okay, twende. Margaret alikuwa na jambo, endelea.
Tumsifu Yesu.
Ehe.
Mimi pia nitazungumza kidogo upande wa dada wetu.
Mm.
Hakika vile Margaret amesema ni sawa. Tunaambiwa tuombe lolote na tutapewa.
Mm.
Na unapokuwa tamanio lako ni mume wako arudi, unapokuwa unaomba ukiwa umemaanisha, Yesu atasikia kilio chako.
Mm.
Lakini unaposema sasa mimi nimeona nimeomba sana, yani umefikia mwisho. Na hapo kufikia mwisho ndio Yesu huwa anataka kuona mwisho umefikia vipi. Sasa wewe simama na kuwa mimi bado nampenda yule mume wangu. Maana ijapokuwa unasema utachukua mwingine muweke mahali pale, na kama si mapenzi ya Mungu unapoweka huyu mwingine pia hamtakaa, mtakosana, maana Yesu hakumpendeza ukae na huyu.
Mm.
Na sasa kama yule ndio wako ambaye Yesu alikuwa amechagulia ni yule yule, hata ukaleta huyu hamtakaa, lakini yule ndio mtarudiana. Kwa hivyo unapoomba mwambie Yesu, sasa mimi nimeomba, mali imefika mwisho.
Mm.
Sasa wacha mapenzi yako yatimie jinsi utakavyotaka wewe.
Mm.
Kama Yesu alikuwa amechagua yule si wako, atakuletea mwingine na itakuwa imempendeza Yesu.
Mm.
Yesu ndiye atakuwa amemleta. Na kama Yesu hataleta huyo mwingine, utaona yeye mwenyewe ndiye atarudi.
Mm.
Maana sasa Yesu ndiye atakuwa amekuchagulia sasa. Lakini unaposema mimi nitaweka mwingine, hiyo sasa utakuwa unaweka mwingine, lakini huenda yule mwingine si wa Yesu.
Mm. Mm.
Wako ni yule yule. Kwa hivyo sasa wachia Yesu nafasi, mwambie Yesu, wacha mapenzi yako yatimie. Kama yule ni wangu, wacha arudi. Kama si wangu, atakuletea mwingine. Barikiwe.
Amina. Hiyo ni ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hiyo maiki ilete. Kuna hawa watu wawili nimalizane nao. Mama Tere, ama una hapo hapo. Haya, okay, sawa.
Na point ambayo nataka kuongeza kwa mama Pasta kidogo,
Ehe.
tufahamu kitu kimoja.
Mm.
Kwa mwanaume, kulingana na dada vile wamesema kwamba replace, kwa mwanaume inawezekana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Maana ako na hayo mamlaka na anaweza
Mm. Haya na kufaya.
wakakorofishana na baada ya wiki ama baada ya mwezi ni rahisi sana kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke kureplace a man it's a challenge.
Ana haya na anafaya. Eh. Mm.
Kwa hiyo hapo utafakari vizuri.
Amina. Hayo ni mawaidha tu ambayo mnampa dada yetu Emily, si ni sawa? Mama Pastor kwanza amesema ya kwamba katika maombi yake ni aombe akisema, Bwana wacha mapenzi yako yatimie. Sasa kile anachopenda Bwana ndicho Bwana atatenda. Itakuwa imepeana nafasi nzuri kuliko kujichagulia mwenyewe. Unaweza chagua mwenyewe, kumbe umechagua kitu kibaya. Wacha mapenzi ya Bwana yatimie, yani tuongozwe na Roho. Hiyo pia inaleta sawa. Anyway, vile umesema pia kuna challenge pia wakati mtu ushazaa naye watoto alafu na replace mwingine, hujui kama huyu atapenda hawa watoto, hujui kama itakuwaje, maana hawa watoto watakuwa wanaonana na baba yao, na pia itakuwa na maneno mengi, itakuwa na vitu vingi. Ni changamoto, lakini wacha mapenzi ya Bwana yatimie. Twende Mama Teresia, alafu twende kwa Amina.
Tumsifu Yesu. Hiyo yenye tunaongelelea watoto, mama lazima ukuwe very careful. Hata mimi yani hiyo kitu ilinifanya nikawa ninakaa naona afadhali nikae peke yangu.
Mm.
Kitu ya kwanza utafikiria, huyu mtu atapenda hao watoto, atawakubali kama watoto wake, atawatreat kama wake.
Mm. Mm.
Haikuangi rahisi kwa mwanaume yeyote, si rahisi.
Mm. Mm.
Hata hizo changamoto ziko bado, kwa sababu utapata wale watoto tabia yenye wako nayo haiingiliani na ule baba, labda awachukue wakiwa wadogo sana, lakini ana na yule kijana sio rahisi kuingiliana na mtu mwingine, na hiyo ndio changamoto ya kwanza, unless uamue sasa wewe ndio uwaweke bara, na ni kitu ambayo huwezi, unataka kukaa na watoto wako.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto ya kwanza.
Mm. Mm.
Kitu nyingine, changamoto nyingine ambayo nimegundua na haya mambo ya Mungu, unapokuwa unamuomba Mungu, anaangalianga moyo wako umebeba nini.
Mm. Mm.
Ikiwa bado kuna chembe chembe za ule mtu zimebaki katika moyo wako, hautajibiwa hayo maombi.
Mm. Mm.
Ni mpaka umtoe. Kama umeamua completely atoke katika moyo wako.
Mm.
Hata ukimwona tu yaani unaona kama, lakini ikiwa bado ukimwona kuna kitu una feel bado.
Mama Teresia, hiyo pointi yako ya mwisho kweli inawezekana. Huyu ni mtu mmeanza naye maisha, mmetoka naye katika maisha, amekutoa katika usichana, alafu mmezaa naye watoto.
Ndio ninasema changamoto iko hapa.
Ukimuona barabarani lazima okay, basi umuone, alafu labda agongwe na pikipiki hivi.
Sasa
Sasa utafanyaje?
hicho ndo Mungu anaangalia hicho.
Utakimbia?
Sikia mtumishi, hicho ndicho Mungu anaangalia, na niposa anasitisha nini?
Eh. Mm. Mm.
Majibu. Kwa sababu gani?
Mm.
Akiangalia moyo wako, bado yule mtu yuko hapa rohoni.
Mm.
Yes, mchungaji na
Mm.
Haitakuwa rahisi Mungu kujibu.
Amina. Ehe.
Amen.
Teresia, na kuunga mkono kidogo juu ile percentage nilikuwa nayo mwanzo mwanzo ilikuwa hata ukinikuja kuniambia Emilia, achana na huyu mtu uweke kwa roho yako, siwezi, nashindwa kumwacha.
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Lakini the more mtu anakuwa mbali nawe anazidi kukutendea uovu, wewe ni mwanadamu, uko na moyo, ile percentage inapungua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi ile percentage yangu yenye nilikuwa nayo ile, ndugu yangu, zile chembe chembe, hata tukutane kwa njia ilipungua.
Mm. Mm. Mm.
Sababu kitambo ilikuwa nalia na kuna nipita aje, lakini siku hizi hata akipita ile chembe chembe ime
Sasa ndio hiyo unaendelea mpaka kile kidonda kipone kile.
kuhubiri dada, kuhubiri.
Mm.
Kikishapona kile kidonda, sasa ndio Mungu atajibu maombi yako.
Amina. Mpatie Margaret, tumalize na Margaret, twende kwa swali lingine. Magi, twende kwako, twende kwa ile, tuna mambo mengi hapa bado. Ni sawa, atapewa tu. Margaret, twende alafu.
Tena kidonda my dear.
Ehe.
Haiponi siku mbili.
Haya, twende Margaret. Tafadhali tukomboe wakati.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Pia kitu chengine nitaka kuongelea, sijui kama unajua watu sana sana tunasema tukiokoka ya kwamba hizi madhabahu hazitufuati, lakini kuna misingi, kuna kitu inaitwa misingi. Wakati mfano umeamua kuolewa na mwanaume mwingine, kumbuka wale watoto bado wanabeba yule ni baba yao. Wakati watamuona, kuna madharau yataingia kwa mzazi, wataishi naye kama mama yao itabidi, lakini waseme sasa mama yetu ameshindwa kuvumilia, angalia baba yetu yule pale, sasa sisi tunaishi na baba gani?
Mhm. Mm.
Alafu anze kuona yale mateso, maybe apate mume awe hajapenda wale watoto vile walivyo.
Mm.
Ile misingi ambayo ataweka kwa wale watoto, apata hata mtoto wako maybe akija akiolewa, anapata anaolewa bibi wa pili ama ile misingi inafuata.
Inamfuata, inamfuata. Mm.
Inafuata. Sasa ndio hiyo kitu ilifanya mpaka ilifika mahali mamangu alibidi avumilie, ama anti yangu, kuna anti yangu aliachwa na bwanake, lakini alivumilia miaka mingi mpaka watoto ni wadogo, mpaka ana mimba, mpaka amezaa, amelea watoto. Ndio bwana anakuja kumrudisha yule mwanaume, lakini watoto wameweka ile heshima kwamba huyu ni baba yetu, na ameweka misingi mizuri.
Mm.
Kwa sababu gani? Hata mimi sasa najua, mfano kama ingelikuwa mzee wangu hajaokoka ama kuna kitu fulani, ningesema ndani yangu sasa nimeweka, nitakuwa ninavumilia ili kwamba nisiweke separation kati yangu na huyu mume wangu.
Mm. Mm.
Aya, pia kuna kitu chengine. Unajua maandiko ni msitu mkubwa.
Mm.
Unapata kuna kwingine inasema kwamba mnapopatana tuachane, mnaweza kuachana.
Mm.
Lakini ukirudi kwa maneno ya Bwana mwenyewe anasema ya kwamba mimi sipendi talaka na hataki watu waachane.
Mm.
Sasa hichi kitu cha kuachana tukiangalie sana.
Mm.
Alafu pia kitu chengine tutasema sisi ni wanadamu hatuwezi kuvumilia. Kuna vitu vingine kweli hatuwezi kuvumilia, lakini nitakachomjibu tu cha mwisho, aende amuombe Bwana afanye mapenzi yake, maana akienda na akili zake atamkosea Bwana Yesu.
Mm. Mm. Amina.
Unaona, atamkosea Kristo, maana akileta mume mwingine ashamtenga yule mume wake wa ujana, na ni kitu kikubwa sana mbele za Yesu.
Mm. Mm. Ah.
Mimi mwenye amepata janitenga. Mimi ndio nimtenga. Umeelewa? Usimwache mke wa ujana mwako, wa ujanani mwako, wewe mwanamume.
Mwache mke. Wakati amemwacha, ameniacha kaoa, ana move on. Mimi nifanye aje?
Sasa ndio maana nakujibu na kuambia nenda kulingana mapenzi ya Yesu. Kwa sababu gani?
Yes.
Pia maandiko hayo haya yanapeana ruhusa ya kwamba kitakachowatenga ni uzinifu na kifo, si ndio hivyo? Ndio maana naambia akamuombe Bwana ampe mwelekeo, kwa sababu haya maandiko bado yatakufunga. Unaona? Kwa sababu mimi nikisema kwa uamuzi wangu nitamwambia akaolewe, kwa sababu uzinifu umempatia ruhusa, lakini rudi kwa Bwana umuombe Kristo akupe mwelekeo.
Amina. Tukomboe wakati jamani.
Hiyo ndio jibu.
Amina.
Amen.
Naona tunaenda vizuri, naona tunaenda vizuri, na maandiko inasema katika Mathayo 19 ya kwamba nafikiri 5:6, 19:5-6 kwamba mwanadamu asiwatenganishe, lakini Bwana akiona hii ndoa haifai, yeye Bwana anaweza. Mwanadamu tu ndio hawezi. Sasa tumwachie huyo Bwana anayeweza kutenganisha afanye kazi yake, na itakuwa rahisi zaidi tukienenda namna hiyo. Lakini sisi ni wanadamu, kuna mambo mengi sana inatupasa tuvumilie, kwa sababu sisi ni wanadamu kweli. Ukiangalia katika mtazamo wa kibinadamu ni kwamba mwenzako anaendelea na maisha na hana haja na wewe, na wewe unamngojea yeye. Inahitaji neema. Kuna okay, tuti twende.
Mimi nauliza ya kwamba unasema ya kwamba Pastor, wewe ndio umesema Mungu anaweza kufanya nini?
Yeye anaweza kutenganisha.
Ya maneno ya Bwana, wacha ya wakina Musa, ni maana yake Musa na Paulo hawajaleta hekima ya kibinadamu. Katika maandiko ya maneno ya Mungu mwenyewe alisema hawa wawili nimewaweka na hakuna mtu anaruhusiwa
Mwanadamu alisema mwanadamu asiwatenganishe.
mwanadamu asiwatenganishe isipokuwa kifo peke yake.
Na uasherati pia imetajwa, lakini uasherati haina nguvu sana hapa.
Sasa washerati ni wakina nani? Wakina Paulo.
Haina nguvu sana hapa.
Wakina Paulo ndio wamesema, wakina nini hii mwanadamu ndio alisema washerati ama nini. Lakini pale mwanzo anasema amewafanya wawili, lakini mtu asiwatenganishe.
Ndio.
Lakini kifo. Sasa swali langu ni je, Mungu auwe mtu?
Kitabu, hebu tusome hilo andiko.
Maana Emily amelia sana.
Ni andiko gani hilo ambalo linasema ni kifo tu? Unajua tukienda na Biblia itakuwa vizuri tuelewe huo mtiririko. Kwa sababu gani nasema Mungu anaweza kutenganisha watu? Kwa sababu Mungu ni amepewa nafasi ya kufanya lolote analotaka. Na hata duniani sasa hivi vile tunaongea na wewe tu, kuna watu hawaishi pamoja, lakini ni Yesu ndo amependa iwe hivyo.
Nafikiri Mwanzo nafikiri nasema
Hebu soma Mwanzo.
Mtumishi, hii mtumishi tu anasema hii ni Yesu alisema, si akina Musa alisema.
Hebu twende nayo.
Hii hapa
Ni kitabu gani?
hii Mathayo 19.
Ndio hiyo Mathayo 19. Ni Yesu amesema, si mwanadamu, ni Yesu.
Ni Yesu alisema, manake acha nianzie 6. Inasema hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mwanadamu asiwatenganishe.
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Sasa Yesu anaongea akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Ndio. Haikuwa hivyo.
Nami nawaambia ninyi, kila atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini pia.
Amina.
Sasa hii ni Yesu alikuwa anasema, si Musa.
Yesu mwenyewe anaongea. Sasa Yesu anapoongea, sisi watu tunamwachia Yesu nafasi. Hatuwezi kusema Yesu hawezi fanya jambo, yeye ana uwezo wa kila kitu. Kwa hivyo tukimwachia atafanya vile yeye anataka, vile yeye anataka. Okay, je, okay, sawa, twende. Bartimayo, twende.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi bado sijaona jibu vizuri kwa sababu bado tuko pale. Akishapata hii mafunzo kuna zile hisia sasa zinaenda kutatutika vipi? Bado mimi niko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kwanza nipate hilo jibu, hata mimi litanisaidia.
Yeye atafunzwa hapa. Kabla hatujasema yule jamaa arudi ama nini. Kwa sababu hicho kipindi huo muda utakuwaje?
Kwa hicho kipindi
Bwana Yesu asifiwe.
Bartimayo kidogo huwa nimewahi kusikia watu wakisema, si kwamba nimesoma mahali, nimewahi kusikia watu wakisema, hata wamama wanasema mimi nimekaa miaka 3 bila mume na sina shida yoyote. Nimesikia wakisema, na kidogo niwie radhi, wacha tu nimesikia, unaona, nimesikia wakisema. Na hili jambo umeuliza, sijui kabla sijajibu niache mtu ajibu jibu kidogo, kwa sababu ni jambo wale lina upana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha niendeleze kidogo chenye ambacho pastor ameongea.
Amina.
Hata mimi nishawahi sikia hivyo. Na wajua afadhali tuende na kitu ambacho kiko reality kuliko kuficha ficha mambo, na hayo mambo tunayoficha ndio inaleta shida.
Ndio. Ndio.
Ikifikia mambo kama hayo huwa tunakuwa watakatifu sana.
Yes.
Na nyinyi wenyewe mmesema kwamba afadhali mtu ambaye hajaonja, si ndio? Anaweza aka maintain. Unaona? Kwa sababu Waswahili wanasema mchovya asali hachovi mara moja. Sasa hao hao wanaosema kwamba afadhali binti ambaye bado ni virgin anaweza aka maintain, tena hao hao wanasimama hapo madhabahuni na kushuhudia kwamba mimi labda ni mjane, niko single, nimepiga miaka 5, sina shida yoyote. Unaona? Sasa hapo kwanza kuna kizungumkuti. Sasa mkikoroga mambo namna hiyo, sasa tunashindwa kupata way forward ama kupata suluhisho. Kwa sababu utasemaje kwamba mtu ambaye hajaonja yuko sawa na mwenye ameonja ama amekaa kwa ndoa yuko na challenge. Alafu hao hao wanasema anapiga miaka 3, 4, 5 hana shida yoyote, Yesu anamsaidia. Sasa mbona Yesu asisaidie? Amina.
Amina, amina. Mama Teresia utaongezea kwa kifupi. Sawa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Dada yetu ni kulingana na umri wake vile ninavyojua bado ako chini, mdogo. Yaani nitasema ni mdogo. Hajafikia ule umri wa kustahimili. Unaona mtu mwenye ana miaka 45 kwenda hapo, yeye anaweza kukaa. Kuna mama juzi nimeangalia kwa mtandao, nafikiri nilishare hiyo clip. Anasema hii generation hii sio rahisi, haiwezi vumilia zaidi ya miezi 3.
Ndio.
Uongo hapo, tunadanganyana, haviwezekani.
Na wewe wasemaje?
Ni kweli?
Sawa, endelea.
Maanake hili jambo nilikuja nikaongelelea hapo nyuma, na nilipoliongelelea na nikawapatia sababu zangu ni kwa nini niliweza kukaa huo muda nikiwa peke yangu. Kwa sababu kuna pia yes.
Hiyo iache kwa sasa. Hiyo ya kwako iache.
Sasa kuna lazima kuna kitu ambacho kinamfanya huyu. Maanake kuna masturbation hata kwa wanawake.
Ziko
Hizo vitu ziko ambayo ni dhambi.
ambayo ni kutumia vitu ambavyo mbadala.
Sasa mtu anaweza kusema niko peke yangu, kumbe kuna vitu anajifanyia mwenyewe.
Amenunua vibrator, ana mashini pale, Ezekieli 17 mstari wa 16 17.
Yes. Yes.
Amenunua vitu kama hivi.
Kweli. Sasa ni hali ngumu wenyewe. Tuombe Mungu.
Okay. Nataka kueleza kitu. Hebu okay, mpe Mwambui alafu ndio nieleze.
Tumsifu Yesu.
Hii tutairisha bado maswali manne. Tutairisha ya kwanza haijaisha.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitasema kitu kimoja. Unajua huu ni mwili. Huu mwili usisimka wakati roho imetulia.
Ndio.
Lakini kama roho iko na manunguniko, mtu unaweza vumilia hata miaka 3. Kweli kabisa. Nyinyi mtanipinga. Unajua mtumishi, wacha mimi niseme tu kiukweli. Mimi nilikuwa nakaa na mke wangu hapo. Ilikuwa nikipumzika pengine ni siku 2 ama siku 1. Lakini kuanzia kae mbali huko na mimi niko huko, naweza kata sione kitu. Ni kwa sababu gani? Najua yuko kule. Sasa mtu wakati huu mwili wako umeuweka katika hali za kusisimua mwili, unaangalia hizi picha za kusisimua mwili, unakaa na mawazo ya mtu, unakula vizuri ukishiba na kujisahau, hakika mwili utakusumbua.
Amina.
Lakini kama utakuwa unakaa pengine unamwaza mume wako ambaye mmewachana, wewe niambie mwili utakusumbua vipi na kile ukikaa unawaza majonzi ndani yako, si utakuwa unalia?
Mambuye yeye tosha, Mambuye tosha. Mambuye wewe umalizi mwezi hujaenda nyumbani. Wewe hata wiki hii hiyo wiki
Kama anatudanganya hapo.
Haya, tutakubali tu. Unaona swali la Emily, swali la yule dada liko technical. Kwa nini? Wewe una hope ya kwamba navumilia siku fulani nitaenda, lakini hakuna.
Hayupo.
Hakuna. Patie yule, patie.
Wajua tunazungushana na hii nini, lakini iko simple.
Kuna kitu ameangusha hapo nyuma.
Watu walioenda Chakama walikuwa watakatifu na walikuwa wanafunga.
Ndio.
Hivi juzi juzi imekuja habari kwamba watenganishwe kwa sababu washatibiwa, wamekula vizuri, sije mimba ambazo hazitakani zika nini.
Hatari.
Hao jamaa si wanafanya mapenzi hawa jamaa.
Tena kwa vyombo vya habari.
Sasa Mwambui, wewe unasema kutulia miaka mitatu kwa mbio kila siku.
Si unaona roho imetulia, wametoka kule kwa shida, wamekuja wamelishwa vizuri, roho imetulia.
Watetea hiyo hoja, watetea hiyo hoja, lakini kweli
Lazima mwili usisimke.
Haya, sasa peana maiki niongee kidogo.
wa mambo kuna changamoto.
Je, tulia kwanza, utaongea mwisho. Tuwe kwa mtazamo mmoja. Nataka kueleza hivi. Through experience na yale mambo ambayo nimeyasikia kutoka kwa wahusika moja kwa moja. Na nitaanza na mama mmoja alikuwa hapa anaitwa Mama Kaka. Aliinuka akasema yeye ni mzee, lakini vile anavyoelewa ni kwamba mwanamke anayekula na kushiba na huku anaenda katika mambo yake ya mwezi hawezi kaa miezi 6 bila mwanamume. Alisema hapa kanisani. Nafikiri kila mtu alisikia. Si kila mtu alisikia hapa. Okay, kulingana na mimi yale mambo nimepitia katika uchungaji nitaeleza kidogo. Si ni sawa? Nimewahi kukaa na mama ambaye mume wake huwa anaenda sana Uarabuni. Nikamuuliza, wewe mama, mume wako anasafiri anamaliza miaka 3 4. Wakati huo ndio nilikuwa tumeanza mambo na kongamano, ndio nilikuwa natafuta points nipate ukweli, hata nikichanganya na maandiko nijue niko sawa. Wewe una survive vipi mama wakati mume wako anakaa miaka 2 3 kule Uarabuni? Yule mama alinijibu akaniambia, mimi kusema kweli mchungaji, naweza vumilia mwaka na miezi 2 3, lakini mbele ya hapo niache. Anajua mwenyewe kile kinaendelea, mbele ya hapo hawezi. Yaani ameshi. Na hii ni mtu anaongea. Ni sawa? Zamani kulikuwa na wale watu walikuwa wakija wageni wakienda. Kuna mama mmoja alikuwa mzuri sana hapa, mtumishi mzuri sana. Bwanake akapigwa transfer Nairobi. Kule Nairobi anakofanya kazi, sijui kama alipata mwingine ama ilikuwa vipi, ikawa haji yule mama tena Mombasa, yule bwana haji Mombasa. Akamaliza mwaka na miezi 8, yaelekea miaka 2. Yule bibi akanifuata akaniambia, mume wangu amekaa sana na kila nikiongea naye ni mjeuri, hataki kunijibu, anasema atakuja, atakuja na haji. Basi nikamwambia sasa tufanyeje? Akanishauri tumpigie simu. Tukapigia yule mzee simu. Mzee akashika simu, nikaongea naye, nikamuuliza, vipi ndugu yangu, umekaa sana huko na familia yako iko huku, unaonaje utakuja lini? Akaniambia, mchungaji, mimi hata nimeongezwa mwaka tena ndio nitakuja. Yaani ni miwili imeisha, ameongezwa mwaka mwingine. Na bibi anasikia na loudspeaker. Mimi kama mchungaji na kama kawaida ya wachungaji wengine wote watakwambia, dada vumilia, omba. Hiyo ndio huwa ni silaha yetu ya mwili, tuombe, dada vumilia. Yule dada alienda, hiyo wiki inayofuata hakuja kanisani, wiki inayofuata hakuja kanisani. Nikatumana, niitieni yule dada aje angalau tuongee mawili matatu. Ananihepa hepa tu. Siku hiyo akaja kwa ofisi pale, naongea naye analia. Namuuliza nini, anambia kuna jirani amekula tayari. Unaona sasa? Jirani amekula tayari na ni mama mtumishi kabisa. Ndio nakwambia hisia ni hatari jamani. Mama? Sasa nyinyi mwafanya mchezo na hisia. Jirani amekula tayari hapo, amekula.
Ikabidi nimwambie sawa mama nenda. Huyo mama nilichogundua katika utumishi kwa huyo mama ni kwamba kweli shetani anatoa watumishi wazuri katika utumishi. Yule mama utumishi wake uliishia hapo. Yaani mambo na kanisa iliishia hapo. Kwa sababu sasa haji tena, na akahama na akaenda, na hakutaka tena mambo ya Bwana atakuja lini. Wapendwa, tunapoongea tuangalie sana, na ni vitu ambavyo ninavisikia kwa masikio yangu. Kwa hiyo tukiongea hapa kwa hili jambo, kile ambacho naweza kusema kuhusu dada yetu huyu ni kwamba jamani, sote tubebe huu mzigo, tuombe tuone Yesu atafunua nini. Hata kama tunaweza kuchukuana tukaenda kwake tukafanya maombi, kama ni huyo Bwana atarudi arudi, kama ni mwingine atapewa apewe. Lakini dada anapitia kipindi kigumu, tusidanganyane hapo. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Haya sasa, je, twende sasa.
Amina.
Amen.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Point zingine umeshazigusa ambapo ndio hiyo kweli huyu dada anapitia kipindi kigumu. Lakini kulingana na mimi ninaona nikisikiliza historia fupi tu hivyo venye nimeisikia juu juu, huyu bwana ana upendo katika familia yake.
Ndio.
Lakini kuna vitu bado pale kwenye nyumba havijatoka, ambapo huyu bwana akija vinamuinukia, anaona zile network. Sasa ndio maana anakaa pale yuko comfortable.
Inaweza kuwa ni nguvu za giza ama jeuri ama
Inaweza kuwa ni nguvu za giza ama kuna maneno ya kinywa ambayo yanatoka ndivyo sivyo. Na mwanamume unajua kuna vitu ambavyo mwanamume ukitaka kumpiga mwanamume mpige na maneno ya kinywa tu, huyo umemmaliza.
Ndio.
Sasa kuna vitu ambapo labda yeye mwenyewe akae atafute ni wapi mahali alipokosea. Bwana anasema nirudieni nami nitawarudia.
Ndio.
Kwa hivyo hata ukitafuta ile mistake, kwa sababu wanawake wengi sasa hivi wanakimbia mbio kutafuta suluhu, lakini chanzo cha shida hawataki kukijua ni kipi, ambapo unapata suluhu lakini chanzo ni nini?
Anatafuta suluhu lakini chanzo hajui.
Kwa sababu huenda ikawa huyu bwana kama anaweza kuja na mpaka hata akaja akacheza dombolo hapa hapo hapo kwenye nyumba, kumaanisha kuna kitu bwana, kuna hata kama akisema aweza sema alilazimishwa ni sawa, hata kama alibakwa ni kike, hata kama alichezeshwa mtumishi kusema ule ukweli, huyu mtu mpaka bado pia anaona watoto wake.
Mechi first half. Alichezeshwa.
Huyu mtu kumaanisha ana upendo, lakini kuna vitu ambapo vinamsumbua huyu, ni venye huyu hajakaa akatafuta ni kitu gani, na ambapo hapo ndo atapata suluhu. Lakini hata ukisema una replace, mimi nakuja.
Mtumishi, naomba kukuuliza tu. Na pia nataka kupatia hiyo homework. Naomba.
Mpatieni mic jamani.
Na nakupatia homework. Nitakupea namba yake. Alafu wewe muongeleshe tu vile unajua, maana nakujua una hekima. Muongeleshe tu, mwambie baba Elisha. Mimi vile unajua. Mwambie tu kama tu tunajuana na tunashiriki pamoja. Emily ako na shida gani? Because kila mtu mwenye amewahi ulizwa anasema mimi sina shida na Emily. Sina shida na yeye. Hata mimi mwenyewe nikilia machozi wakati bwanangu ananifaa, tuko na yeye pale kitandani. Ananiambia tu Emi, mwanzo niko na mwanya wako kweli bibi yangu. Lakini once tu akistep nje anasahau. Ndio nakwambia nilibaka mwenyewe. Yeye anasema tu hajawahi nikosea. Kila mtu anasema hivyo. Sasa sijajua makosa iko wapi.
Amina.
Amina. Ndio maana narudia tena nikisema maandiko anasema mtumishi, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Amani.
Ukishamjua mume wako zaidi, basi utakuwa na amani. Kuna chanzo, kuna sababu hapa. Si unasikia hata mwenyewe anasema hata huwa akiwa naye kuna sifa fulani anazirusha, lakini akitoka kuna kitu. Kwa hivyo hapa hivi kuna chanzo cha hii shida ambapo hata solution si ku replace, kwa sababu hapo utakuwa umeingia, umetoka kwa mafuta ya makaa ukaingia kwa makaa yenyewe ambayo yataenda kukupoteza huko zaidi na tutakupoteza sisi. Ile njia ambayo tunaweza sema ni kweli mtumishi, dada yetu anaumia, na suluhu muhimu, kwanza yeye mwenyewe ajitafute. Pili, akishajitafuta, akikaa mwenyewe akiwa soba vizuri, akishajitafuta, basi hapo tunaweza sasa kuinjikia na katika maombi ili tukapata prayer point ni gani kwanza. Hapa sasa tunaweza pata na hata Yesu akatufungulia mwanya zaidi na tukapata suluhu na mapenzi ya Bwana yakatimia. Barikiweni.
Amina.
Kidogo Tuti, kuna mama mmoja mjane nilikaa naye, alikuwa amemaliza miaka 6, lakini aliniambia mambo yake anacheza chini ya maji. Chini ya maji. Huyu aliniambia anacheza ngoma zake chini ya maji. Kwa hivyo mtu anaweza kukudanganya lakini chini ya maji. Lakini tukija kwa ukweli ndio inakuwa shi. Hata afadhali dada yetu yuko wazi, lakini je, yule wa chini ya maji alikuwa anauliza maswali kama haya hapo? Hata angenyamaza tu kwa sababu yuko chini ya maji. Twende Mzee Tuti, namaliza na wewe alafu twende na kwa jambo lingine.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi pia kweli nimesikiza vile Jiari amesema. Kwa kweli kuna mambo mengine yanahitaji, kuna yale yanahitaji maombi, kuna mengine yanahitaji ushauri, zile counseling.
Ndio. Ehe.
Okay, dada Emily yeye ako wazi, anasema hajui ni kitu gani kimefanya mume wake akatoroka. Sasa mimi naweza kusema before tuanze maneno ya maombi, kwa sababu kama ni kuomba, najua watumishi wameomba, na hata dada ameconfirm ya kwamba yeye pia ameomba, lakini bado hajajibiwa.
Ehe. Ehe.
Sasa maybe kufanyike hivi ya kwamba yule bwana, kama kunaweza patikana watu wenye hekima ama marafiki zake wakawekwa pamoja, yani kukawa na kikao cha kushauriana, ili yani wapatikane watu wenye hekima ambao wanaweza muongelesha, yani ni kwa nini ana abandon familia yake namna hiyo.
Ehe. Ndio. Ndio.
So kama anaweza kufunguka na ashauriwe, alafu sasa baada ya kushauriana kujua shida ilikuwa mahali fulani, ndio inaweza ikawekwa maombi, ndio sasa Mungu akatenda jambo.
Prayer point.
Lakini kwa kweli ikiwa tunaomba, kwa sababu kwa mfano pengine kuna kosa ambayo aliona kwa huyu dada ambaye liliumiza moyo wake na hataki kufunguka, hata tukaomba na pengine hawajasameana ama suluhu haijatafutwa, ikawa kwa sababu ya ile amefunga nini yake, ikawa Mungu hawezi akajibu. Lakini kukafanywa kikao cha mashauri, maana wingi wa mashauri amani inaweza kuja,
Ndio. Taifa linapona.
Kuna taifa hilo linaweza likapona. So upande wangu nitasema labda kutafutwe washauri wakae na yule bwana, na ikiwezekana wakae wote kama itawezekana, ama kama itampendeza Mungu, wakalishwe wote, kila mmoja ajieleze, alafu washauriwe.
Ndio. Ehe.
Ikiwa watakubaliana kwa huo ushauri, inaweza kuwa ndio kupona kwao.
Amina.
Yeah.
Nimepata kitu kwako Mzee Tuti na pia inaweza kutusaidia, si ni sawa? Kama familia ya huyu dada na yule bwana huenda zimeshakaa kwa ajili ya haya mambo yake, na kama bado, basi sisi kama kanisa tunaweza kuchukua hii nafasi tukasema huyu dada ni mtumishi kwetu kanisani na hatujui mume wake ni vipi, ni yuko wapi. Sasa tuchukue hii hatua kama wazee wawili na wamama wawili, tumtembelee yule mzee ama tumuite akiwa huyu mama yupo, alafu tuongee naye mambo haya, pengine anaweza kufunguka, tukaanzia pale. Dada Emily, hilo swala unalionaje?
Pastor, mimi sina shida. Hata tu sasa hivi niambie Emi, shika simu ongea na yeye. Utasikia kile tu mama Kisande unasema aje. Mara ngapi nimekuambia
Mimi mwenyewe kwa upande wangu nimempigia simu mimi.
mara ngapi?
Akaniambia naja naja, hajawahi kuja hata siku moja. Lakini huwa ananiambia pastor naja saa 8, pastor naja, hajawahi kuja. Sasa je, tutampata vipi?
Yaani
Kwa sababu tukichukuana kama wazee wa hekima, mzee Tuti yuko pale, mimi niko hapo, wazee wengine wako hapa na wamama pia wawili kwa upande wa kwako, alafu tukae na huyu mzee angalau anaweza kutuambia kitu. Unaonaje hiyo idea?
mimi sina shida, lakini atakuja, kukuja ndio shida because hata kwao sasa hii haongei na mtu wote wa familia.
Ukimpigia simu aje nyumbani, kama wakati ule kulikuwa na maombi alikuja.
Hawezi, siku hizi hawezi. Hata kwao
Sasa ile muhimu ni tutafute vile tutampata.
vile mtampata.
Huwa anapatikana pale Ratna, nitaenda alafu niongee naye nione kama ataniruhusu, kwa sababu ni mtu tunajuana, si sawa?
Yes.
Na nitaenda nijaribu kuongea naye, na kama atanipa upenyo basi aje nyumbani tuje kama kanisa, kwa sababu nitamwambia dada yetu Emily pale ni mtumishi, Na tungependa kujua msingi wake uko namna gani. Tuongee kama kuna kitu kibaya tutengeze, si sawa? Nafikiri hiyo itasaidia. Wacha niende, ni mtu tunajuana.
Amina. Amina.
Tumekuwa pamoja katika ushirika mwingine tunajuana. Karibu karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningependa kuongezea tu kitu. Hayo mambo sasa, wajua kuna kitu ni tuelewe kama watu wa kuokoka kama watu kwamba mambo na ndoa tusichukue tu juu juu. Ndoa imebeba kitu familia, na pia kwa ujumla ni kama jamii.
Yes.
Kwa hiyo tuseme, nitoe mfano tu kidogo wa ndoa ambayo tulishuhudia hapa ya Margaret na Kioko. Mchungaji wewe ndio ulifungisha hiyo ndoa. Na sisi wenyewe tulishuhudia.
Ndio.
Ndoa huwa inashuhudiwa. Inashuhudiwa wazazi pia wakiwa wako katika hiyo ndoa. Sasa pia katika hii hatuwezi jua vile ilivyokuwa, lakini kwa mwelekeo huu ambao tumekuja nao ama vile umeongea ama watu wametoa changizo zao, ni vizuri sana.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tunaongea mambo juu juu, lakini hatujajua historia. Tunasema omba, omba, vumilia, omba.
Yes.
Lakini sasa kwa huu mwelekeo naona pia tuzidi kuweka kwa maombi ili unapochukua hatua hiyo ikaweze kuzaa matunda.
Yes. Amina.
Amen.
Niwekeni tu kwa maombi, nikipata upenyo nitamtembelea na ninajua tutaelewana, ingawaji kutakuwa na uongo uongo mwingi, lakini katika kuomba itafunguka, kwa sababu amewahi kuniahidi. Na pia hapo nyuma wamewahi kuja na dada hapa kwa ofisi yangu, tumewahi kukaa nao wawili, lakini wakati huu kulikuwa na upendo, hakukuwa na kwamba ndoa ina shida. Hapa hapa tu wamewahi kuja tukaongea, na tena yeye ndo alimleta kwa pikipiki na tena akaja kumchukua huyu dada kwa pikipiki, na tuliongea vizuri tu, lakini after hapo ndio mambo sasa ikaanza kuharibika, si sawa? Kwa hivyo nitajaribu na nitaomba vile inawezekana niongee naye tupate upenyo, si sawa, ili tuangalie vile jinsi ili jambo litakwenda. Kabla sija nini, nitasema tu lile Elena alisema ya kwamba unaweza kuwa unaomba lakini huku umeshikilia bwana wa mtu ama umeshikilia ndoa ya mtu. Kumbuka ile yako nayo haitafaulu. Elena, si ulisema kitu kama hiyo? Hebu jieleze vizuri vile ulikuwa unasema, tumalize hilo jambo lako. Lilikuwa na point kidogo. Alafu leo tutazungumzia maswali mawili, tunazungumzia la pili alafu tuende nyumbani dakika kidogo tu. Ehe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nilisema hivi, hasa wamama siku hizi wanazunguka na makanisa wakiombewa, wakitaka ndoa zao zisimame, wakilia mabwana hawaleti chochote nyumbani, mabwana wameshikwa kule nje na mashangingi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Pia mababa pia wanalalamika, wanasema mabibi, bibi yangu ana mpango wa kando, bibi yangu simuelewi.
Eh. Eh.
Sasa nikasema hivi, ni lazima kama ni wewe mama ama ni wewe baba ambaye uko na hii shida ya ndoa, ujiangalie wewe mwenyewe.
Ndio.
Na kama kuna matakataka umebeba, kuna mashangingi, makurumbembe, uachilie, ujirudi na utubie ile dhambi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hapo ukifikisha hapo sasa, Yesu Kristo naye ataachilia Roho Mtakatifu, wale makurumbembe watapigwa upofu, hata ukipita watakuwa wakuoni. Lakini kama hutafanya, hutaachilia, na yako nayo haitaachiliwa.
Aha. Amina. Makofi kwa Yesu. Hatimaye umepata jibu.
Bado.
Sasa hiyo jibu haitajibiwa kwa sababu wewe unataka ujibiwe moja kwa moja. Hiyo jibu unataka moja kwa moja, hiyo wacha tuipe homework.
Hiyo ya miaka sasa ndio nilikuwa bado
Uko kwa miaka
bado hatujapata jibu, lakini wacha tuende na hiyo.
kwa sababu sasa
Kwa sababu ya muda. Lakini hakuna jibu kabisa.
hebu Kioko.
Nina andiko moja hapa, sijui kama itatusaidia, ngoja tuone kidogo.
Kwa swali la huyu ndugu tu hapo. Kwa huyu jamaa.
Nataka kusaidia dada.
Sawa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuangalie katika Wakorintho wa kwanza 7, acha tu nianzie 14 sababu ya muda. Kwa maana yule Mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Bado anaturudisha tena katika amani.
Katika amani.
Sasa ni kama kuna kutafuta amani pia, hata kama kuna huyo asiamini akiondoka na aondoke, lakini
Sasa huyu ndugu mwingine hafungi.
huyo hatafungika mume wala mke hatafungika.
Kioko.
Wakati sasa hili ni andiko linasema
Ni kama unapata kitu sasa.
sasa siweza kumwacha Emily akitoka hapa akapata mwingine akampa ile andiko.
Ngoja kwanza, usiende mbio.
Wacha tusimame hapo kwanza.
Usiende mbio haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza 7 kuanzia 14.
Ako huru.
Amani wapatane kwanza.
Lakini ako huru.
Lakini yuko huru kwa sababu huyu mmoja
Sikiza, yuko huru kuolewa tena, lakini sio huru kurukaruka.
afungiki. Sasa ndio nasema katika mfano wa Emily, sasa mume wake aamini.
Sasa sijui kama hapo tunaelewa. Yuko huru.
Aamini. Sasa kwa sababu ameondoka, maandiko yanasema aondoke. Lakini sasa huyu mmoja ambaye anaamini hatafungika, hatakuwa amefungika.
Sijui kama andiko limejieleza vizuri.
Ile andiko liko hivyo lilivyo. Lakini hapo chini inaendelea inasema, lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama hutamwokoa mmeo? Au wajuaje wewe mwanamume kama hutamwokoa mkeo?
Hiyo imerudi kwa hiyo pointi hapo juu ya waliondoa. Hiyo pointi imerudi kwa wale wenye ndoa, wale ambao wako
Imerudi tena pale pale. Lakini hii ambayo mtumishi Tuti alikuwa anaisema kidogo naona inaweza sapotiwa na hii, lakini naona ile andiko ni kwamba kuna upande ilikuwa inahubiriwa kwa wasioamini na kuna kwingine ilikuwa kwa walio katika imani.
Biblia inashika wote.
Sasa inaona
Alafu pia kuna maoni pia ya Paulo, lakini huwa hatuyadharau kwa sababu pia Paulo akitoa hayo maoni yuko katika roho.
maana alikuwa katika Bwana.
Sijui kama hapo inaeleweka.
Sasa hiyo kifungu tu katika mstari wa 39 kuna maana inasema mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai.
Hiyo ni Warumi
Wakorintho tu hiyo tu. Hiyo 7:39.
39
Lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yoyote amtakaye katika Bwana tu. Sasa hili andiko mimi nikiliangalia, tukiliweka katika familia ambayo kuna mmoja asiamini, halitakuwa sawa.
Amina.
Sababu hili andiko nikiliangalia vizuri linaenda kwa ile ambao ni familia imeamini, wote wawili wameamini. Sasa huyu amehaga kwa sababu ya ni kifo tu kimetoka, si kwamba alikuwa si mwaminifu.
Lakini huku nyuma umetuambia kwamba mmoja akiondoka mwingine hafungiki. Sasa wote ni wazima au wote?
Sasa ndo nasema katika ile andiko ili tukiliweka katika kumsaidia Emily kidogo halitakuwa. Sababu tukisema ataolewa tu kwa sababu mume wake yuko hai hataolewa. Ili naona kidogo linaenda katika wale wanaoamini, wako katika Mungu. Na mume ameenda ama mke ameenda. Sasa ile andiko linaingia katika hao.
Ndio.
Lakini katika mmoja familia ambayo mmoja hajaamini mwingine ameamini, naona ili kidogo halitakuwa sawa. Ndio nilikuwa nasema.
Amina.
Wacha tusimame hapa kwa yuko huru hapa.
Soma 10 na 11.
10 ya Wakorintho 7:10.
Hai afungiki, yuko huru, iko sawa kabisa hiyo.
Okay. Sawa. Kuna hii moja Eric anasema, nilikuwa nimesoma hapo tu.
Soma hiyo 10 tu, wewe soma tu.
Hii 10 anasema, inasema lakini wale waliokwisha kuoana nawaagiza, wala hapo si mimi ila Bwana. Hapo ni Paulo anasema wala hapo si mimi ila Bwana. Mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe.
Amina.
Na mimi hiyo ni Bwana.
Sasa pata tayari, ngoja atafikiria kurudi huko nyuma.
Ndio maana mtumishi nikasema haya maandiko yako upande wanaoamini na wasioamini.
15, okay.
Haya maandiko yako pande mbili.
Twende mstari wa 15 jamani. Ni majadiliano, ni majadiliano tafadhali.
15 ndio hii nilikuwa nimesema, lakini yule asiamini akiondoka na aondoke. Ile andiko linagusa kwa asiamini pia.
Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki.
Afungiki.
Ndio hiyo alikuwa amesoma huyo.
Kwa hivyo hapa kuna wanaoamini na wasioamini.
Sasa huyu mmoja ameamini na huyu mwingine
Wote walikuwa wameamini. Wote ni waamini na wajua kama wote ni waamini.
Sasa wote wakiwa waamini,
Sasa kama kuna kurudi nyuma kidogo tu sawa.
Kuna maandiko hapa ni makali lakini
Alafu mchungaji, kuna hapa amesema
Eh. Eh.
Sasa ndio nasema hapa kwa Paulo tunaelewa kwamba alikuwa anahubiria watu gani kwa wakati ule. Walikuwa wote ni wateule, akiwaambia kwamba wasiachane, ama walikuwa pia ama walikuwa wote amewaambia wote wanaoamini na wasioamini.
Au ni wote sasa? Ni wote. Wote.
Alafu chini arudi aseme asiamini tena.
Unaona ndugu yangu Kioko, hapa kanisani kuna kuja wale church goers pia. Watu wanaweza kuja Jumapili, lakini ni watu wamealikwa tu na ndugu yake, amekuja tu labda anapita, na hata si mtu ameokoka. Sasa Paulo akiongea hawezi kuongea kwa upande mmoja, anaongea mambo yanayohusu watu wote. Kwa mfano nikitoka pale nje kwa crusade, nitasema nyinyi mliokoka njooni hapa, nataka kuwahubiria, wale wengine ni waeke kando. Mahubiri yangu ni yakape wale wanataka kuingia na wale ambao washaingia tayari. Kwa hivyo Paulo alikuwa akiongea na watu wote. Kuna wale ambao hawajaokoka na kuna wale ambao wameokoka, na kuna wale wameokoka, mmoja ameokoka, mwingine hajaokoka. Sasa wote wapate hii message.
Ati tukutane tuongee, mimi sina shida. Lakini sasa moyo wangu vile ile percentage ilishatoka, hata ukiniambia tumuombee, yes, nitamuita kaka yako tutakaa, lakini tena itabidi ni create tena nijitafute, nianze ile upendo kuitafuta tena, because ameumiza moyo wangu. Sasa tena ile kwanza kujicollect, kujikusanya, naona mnisaidie tu because nasikia moyo wangu umesha kuna amani bila yeye.
Amina. Emily, ningesema hivi, hili jambo ambalo tumelielekeza litie katika moyo pia wewe na uliweke huru tu, kwa sababu hiyo njia ambayo unaona unataka kuelekea ndiyo hatari zaidi, kwa sababu uko na watoto na kuna mtu mwingine ataingia katika maisha yako. Wewe anza kuangalia hii sasa na umwambie Yesu, tenda vile unavyotaka, vile unavyotaka, kwa sababu unaweza kuona mbele ni kuzuri kwa ajili ya hiyo idea, lakini inaweza kuwa mbele ndio kumeharibika kabisa.
Ni sawa. Mchungaji,
Kwa hivyo sasa kile kwa upande wangu mimi nakushauri hivi, wacha tu tumwachie Yesu, na upendo ni kitu kinalelewa.
ninasema nisaidiwe.
Anaweza kukulea tena. Yule unaona sasa Emily unaongea tu kwa sababu kuna kasira fulani ndani yako. Ukutana naye kuite darling, njoo. Anakubeba kwa pikipiki saa hiyo mnaenda saa hiyo hiyo.
Uhagi kwanza hiyo.
Ewe hata ichelewi.
Pige nini?
Akwambie mama, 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 mama huyo, mama huo mwanya huo
Wewe hujaachwa na mama, mama hajakuacha. Zangu.
isha. Kwa hivyo waliozaa pamoja ni wazazi pamoja. Emily tulia tu. Yule akikubembeleza dakika 5 kuisha. Okay, wacha tugusie kitu kidogo alafu mzee, okay, leo hatutaenda kwa jambo lingine basi. Sawa.
Pastor, mimi nasema Emily ashatoa statement yake ya kwamba the best thing ambayo anaweza kufanya ni kureplace another man. Sasa swali langu ni kwa Emily. Okay, sisi tutakubaliana na vile moyo wako unasema. Swali langu ni je, maana tunatafuta amani na ndoa yako ibaki pale pale.
Ndiyo.
Hivyo ndio tunatafuta kwa Mungu na hivyo ndivyo tunaamini. Swali langu ni kwako, je, kulingana na vile unavyokuja na maswali moto moto, je, kunao kajamaa ambao kamekupromise ya kwamba sasa kanaweza kufanyiwa substitute badala ya lile jamaa? Yaani uwe wazi ili hata ilio pia tuweza liombea, ikiwapendeza Mungu iwe basi usaidike. Kama kuna kajamaa, because tunaweza kuenda njia hiyo, kumbe kuna mpango mwingine ambao unatengenezwa mzuri, tukakoroga mambo.
Amina.
Ni vizuri uwe wazi, ujieleze, tusije tukaanza safari nyingine, kumbe ingine inatengenezeka.
Mpatieni mic, mpatieni mic.
Swali kwako.
Lakini pia tumwekee heshima kidogo. Singependa ajibu hilo swali. Tumwekee heshima tu kidogo kama dada yetu yani.
Apewe muda. Okay.
Kwa sababu mambo
Sitajibu hiyo swali, but niliambia Mungu wakati nimekuwa nikilia sana. Nikaambia Mungu, now it's enough for me to cry. Mungu, naomba tu ile roho yangu yenye ilikuwa inapenda huyo Bwana, Mungu sasa niondolee, nipatie moyo wa kutulia, mapenzi yako yatendeke. Sasa tena ukiniambia naweza kumkusanya yule mtu nimweke kwa roho yangu, naona ni kama heri ni basi ni replace
Amina.
Haya, karibu mama.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kweli Emily anasema kweli. Maana sasa kusema ukweli vile alikuwa wakati huo kiwa ameweka mawazo yake kwa yule mtu alikuwa anaumia. Sasa akawa hata kugonjeka na gonjeka.
Akalazwa mahospitali.
Na sasa kwa saa hii aliomba amani na akona amani ndani ya roho kwa kuwa ametoa yule mume. Sasa mkianza kweli kumregeshea hiyo, aanze tena kumwaza yule, ngumu, maana yale yatarudi tena, na huenda yule mwanaume kweli asiregee tena kwake, huenda kweli si wake kweli, huenda pengine si wake asiregee kwake, na yeye tena mawazo yake tena aweke pale. Kwa hivyo yote haya tuseme tu, wewe mwambie Yesu mapenzi yako yatimie.
Mapenzi yako.
Kama amekupangia mwingine, huyo mwingine aje.
Amina. Sawa kabisa. Hapo inapendeza, mapenzi yako yatimie. Si ni sawa? Mapenzi hayalazimishwi, si ni sawa? Nafikiri tumeenda vizuri, ni saa 12, tumepiga swali moja tu. Hizo zingine tutakuja kuongea. Sijui kama mtanipa dakika 5 tuchambue moja tu, dakika 5 tu. Inasema hivi, Emily huyo alikuwa ameuliza dada yetu kwamba kwa ndoa nani anafaa kuwa moto ama kuwaka sana katika mapenzi? Sijui kama nitapeana mikono miwili, nani anafaa kuwa moto sana? Lakini kitu ambacho najua ni kwamba hakuna sex ya kiteule wala kitendo cha ndoa cha kiteule. Hicho hapo tuondoke kwanza. Hiyo haina cha uteule.
Mama anajibu hapa. Mama anajibu.
Mama tuambie, mama yetu tuambie. Tuambie na utuambie mzee wako yuko wapi siku hizi. Patie mic. Oh. Haya. Ni nani anafaa kuwa moto? Mkinyamaza nitaendelea. Nani anafaa kuwa moto? Tunarudi kwa romance ile ya Emily. Romance ile pale ndio kuna kila kitu. Katika kitendo cha ndoa kila mmoja anatakana acheze pati yake. Mama, vile wanavyosema Waswahili, usilale kama gogo, mzee kuwa active, na hiyo hali itakuwa sawa. Migusano kama kawaida, kila mmoja anafaa kuwaka moto, si ni sawa? Haifai mpira uchezwe upande umo. Kuna mwingine ataongezea. Hiyo ni wote wote wawe active. Karibu Mwambui.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi hilo swali ilikuwa sijalielewa, ilikuwa naomba kuuliza huo moto ni vipi?
Okay.
Yeah, cause kuna moto ya kwamba wa kusisimka na kuzima haraka, na kuna moto ambao unawaka muda mrefu bila kuzima. Sasa huo moto sijauelewa, alafu ndo nijibu.
Haya, mpatie mic yeye. Hebu mpatie mic, mpatie Hector mwenyewe Chuck Norris ajibu hii.
Nilikuwa nasema ile moto ya because kuna wazee wengine wanaacha mama njiani. Unakuta mama hata ongea mzee kwamba sijakuwa fresh, sijaridhika.
Sijaridhika.
Na mzee kwa vile yeye ashamaliza, yeye anaenda tu zake. Sasa unabaki kama unanungunika, lakini kama ni Emily mimi nitakwambia bwana usitoke hapa. Sasa swali langu ndio likawa, kwani hii moto nani anafaa awe moto? Kwa sababu wazee wanatuachia njiani, wengine hatusemi.
Amina.
Yes.
Nafikiri Mwambui sasa upewe mic. Mama Teresia anataka kuongeza, uko hapo hapo. Mpatie alafu ndio Mwambui sasa. Mwambui utapewa sasa. Mpatie alafu ndio Mwambui utapewa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitasaidia hivi. Kuna, unajua ukishaka na mtu unamuelewa huyu ni wa seconds na huyu ni wa dakika kadhaa. Unajua yule mtu wako ambaye unakaa naye yuko vipi. Sasa kulingana na mimi vile wajua mwanamke huwa ana long, yani kumleta karibu huwa mpaka uchukue muda wewe mwanaume.
Ni yuko mbali. Matayarisho mazuri.
Sasa ni yule mwanamke yeye mwenyewe ajue vile anaweza yani ni njia gani ambayo ajiprepare yeye mwenyewe kwanza. Ajue ni njia gani nikitumia nitaenda draw na huyu mtu.
Kwa sababu hiyo lazima uwe uko nayo. Lakini kama huko nayo utakuwa unabakia nyuma kila siku na utaumia. Kwa sababu mostly watu wengi wanaume, mwanaume akiridhika, dakika moja amesinzia, unasikia king'orota. Yuko mbele mbele huko.
Amina.
Ama nasema uongo?
Mpatie Mwambui hapo.
Amina.
Mpatie Mwambui sasa ameelewa swali. Ngoja mwalimu, ngoja mwalimu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitaongea tu kwa mifano na nieleze vizuri. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi tafuna mogoka. So akasisimka mwili sana. Lakini anasema alipofika kwa mke wake hata ilikuwa ni dakika moja na akalala siku mbili, akamwacha mke wake bila kumfanyia kitu chochote. Tumsifu Yesu. Sasa mimi nasemaje?
Amina.
Cha muhimu ni mwanaume awe moto. Emily ametoka kutufundisha ya kwamba mwanamke anaweza akakwambia maliza uondoke. Unaona? But mwanamume akisema yuko baridi, utang'ang'ana na hiyo kitu haitasimama. So kitu kiko sawa ni mwanaume akae moto ili kusudi yule mwanamke aridhishwe. Mimi yangu ni hayo.
Amina. Hawa marafiki huwa ni marafiki kweli? Unajua? Okay. Haya, mpatie Mramba. Kwa mfano yani.
Bwana Yesu asifiwe. Majibu yote yako sawa, Teresia yuko sawa na pia Moses yuko sawa. Lakini hapa tusishangilie kuangalia upande mmoja. Wajua pia wanaume wengi nasema kwamba wako moto, yani wanafaa wawe moto. Wengi wako moto tayari. Moto wao uko on. Ile kitu ambayo iko, msisahau upande mmoja. Wanawake wengi wana delay. Sasa hiyo delay ndo inafanya huu moto sasa, kwa sababu tayari uko on na umeanza kitambo, huwa unazima haraka. Unaona, angalia hiyo kitu. Sasa ni pale mjaribu kubalance ile equation ama ile average ije sawa sawa. Kwa sababu gani? Ni si kwamba eti niko na experience sana na hiyo ama lakini ni hivi.
Endelea tu, endelea tu.
Awacha niwalizie hapa. Wajua mwanaume hiyo kitu akiweka kwa akili na kama ametarget kufanya hivyo vyote vile, wajua huwa wengi huwa gari huwa ni kickstart. Unaona? Lakini sasa kwa mwanamke kuna delay, wengi wako na delay. Sasa ndio utapata wanalaumu hawa ambao kwa sababu washakuwa moto tayari na kwa sababu yule amedelay, sasa inaenda ndivyo sivyo. Sasa ndio utapata wale wanaume wengi huwa wanaenda kwa madawa ili achukue masaa. Unaona sasa, ili asilaumiwe huku upande mwingine. Lakini kuna ile kwamba moto unazima haraka, inaweza kuwa ni natural ama inaweza kuwa pia kuna shida. Lakini wengi huwa wako sawa. Ukiona kwamba anachukua muda na ndio round ya kwanza anachukua muda, basi huyu labda pengine ashapitia mahali.
Hajapitia mahali.
Asifiwe. Wajua mimi naongea ukweli.
Amechukua kama dakika 30 huyo amepitia mahali.
Yaani tuseme amemaliza wiki. Hajafanya kitu, amemaliza wiki. Sasa ile kwanza kabisa na achukue lisali moja ama nusu saa, basi ashapitia mahali.
Ni kweli.
Ile ambayo iko sawa ama normal ni kwamba ile first lazima hiyo iishe haraka. Unaona? Sasa kama huyu amedelay sana, huyu nani huyu mwingine kama amedelay sana atamfanya huyu pia asiregee haraka katika ile hali yake ya nini. Kwa hiyo tuangalie pande zote. Hakuna mgonjwa hapo.
Amina.
Hiyo ni kitu ambayo iko normal.
Amina. Ndugu yangu kidogo.
Mwalimu, nikiongezea kidogo. Yaani kidogo hata mimi 17 years niko na experience kidogo. Nafikiria kama mmeoana, kama mnaishi ndio mnajuana. Ndio mnajuana. Sasa kitu nasema ni kwamba wewe mwanaume kama wewe ni moto, lazima uelewe your wife huwa anafikia wapi. Usikuwe haraka kumwaga. Unacheza na hiyo vizuri mpaka ufikie uone mama ashatulia, anataka kurelease.
Yuko tayari.
Ndio sasa wewe unafanya nini? Unajua kucheza na hiyo mali yako vizuri mpaka make sure huyu mama, mami, umefikia wapi? Kuna communication. Kama ni bed tunaweza bed, Kuongea.
Kuna kuongea.
Hebu umefika hapa. Niko karibu, niko karibu. Na sasa wewe nawe pia Ile sauti ya bedroom.
Na sauti.
Na kuna sauti inatoka pale. Una understand hapo. Sasa naona unakuwa ready, mnakutana kwa hiyo safari. Lakini sasa kama utakuwa kwanza kumwaga, bwana ni kazi ile kitu tena kufanya nini? Kuiweka katika laini. Ni wewe baba utai kwenye timing. Ukijua mwanamke wako ana relate.
Amina. To be continued. Ndugu Mramba, namalizia na wewe. Kuna wakati kuna story ulituambia kuna mzee mmoja yeye anaenda kunywa kahawa, anaketi pale mkahawani, alafu akichaja anatoka mbio mpaka nyumbani. Yaani akikutana na mtu njiani ni shida tayari. Akifika anamaliza hapo anarudi. Sasa huyu naye ni wa vipi? Sasa hiyo naye ni vipi? Hii topic itaendelea, ni nzuri sana, tutaiendeleza. Wacha tuiachie hapo kwa ajili ya muda. Eka kikapu cha sadaka hapa. Mimi nawashukuru sana, tusimame niombe niende. Ndugu Mramba, nakukaribisha mbele, njoo. Baba, nashukuru kwa ajili ya kongamano hili. Yesu, nasema ni asante. Yote tumeongea Yesu yawe ni mafunzo kwetu. Yesu, tushike na tuweze kuimarisha ndoa zetu na tuimarishe familia zetu. Tumejifunza mengi kwa jina lako Yesu. Tawala hata fahamu zetu na akili zetu na fikira zetu. Wacha shetani asituongoze katika fikira mbaya wala mawazo mabaya, bali tukazidi tu kulijenga jina lako kupitia kwa haya mafunzo. Tumesoma neno lako Yesu, wacha lisimame kama msingi na amina ndani ya maisha yetu. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina.
Basi imekuwa kipindi kizuri, kipindi cha maana, kipindi chenye mashauri ya ajabu na maswala ya changamoto. Tayarisha sadaka yako.
Matendo yako nashindwa kueleza, nashuka chini Baba uinuliwe. Nashuka chini, nashuka chini Baba uinuliwe. Bwana ninashuka chini, nashuka chini, nashuka chini, nashuka chini Baba uinuliwe. Nashuka chini, nashuka chini Baba uinuliwe.
Nashuka chini, nashuka chini, nashuka chini Baba uinuliwe.
Ni Baba, ni Baba, ni Baba wa mbinguni. Baba, ni Baba, ni Baba, oh, ni Baba, ni Baba, ni Baba, oh, ni Baba, ni Baba wa mbinguni. Baba, Yesu ni Baba, ametenda mema. Wewe unatenda makuu Bwana. Wewe ni muweza wa yote Bwana. Jina lako.